Ndio.
Ni wangapi pamoja nami wanamkaribisha mnenaji wa siku ya leo? Karibu mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana wapendwa kwa ajili ya sabato ya leo, na tukishukuru Mungu sana kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu ameona ni vizuri tuweze kujihudhurisha kwenye ibada ya leo ambayo ni sabato ya Mungu takatifu. Amina.
Amen.
Nashukuru sana kwa kila mmoja, Mungu atubariki sana. Nashukuru kwa kazi ya Mungu ambayo inaendelea sehemu hii na hata hizo siku zimepita. Mungu atukuzwe. Letu ni kufanya sehemu yetu, Mungu naye afanye sehemu yake. Wale mnahudhuria, Mungu atukuzwe. Kama huwezi fika kwa sababu moja ama nyingine, wasiliana na mbingu kwa ajili ya mkutano. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunakuwa tunaombea wanenaji, mnatukumbuka kwa mahubiri tunapoendelea pale. Kwa hivyo hata kama uji mzee ukichelewa kidogo, ukibanana hapa na pale, unatukumbuka kwa maombi. Wengine wa dada zetu akikamatana pale kwa duka na wengine shughuli mbalimbali, watoto na nini, mnatuombea na kazi ya Mungu iende mbele. Ehe. Ninaona na 41, hiyo ni dakika, sio dakika nyingi. Tuangalie tuone. Mtumishi ambaye ametoka hivi punde, aliyetoka katika sehemu ya afya, kuna mafungu kuna kitabu alitusomea hapa kinaitwa Ministry of Healing. Mnakumbuka hicho kitabu cha afya, mwalimu wa afya ametusomea kitabu ya Ministry of Healing ukurasa wa 128 iliyosema kila mtu anafaa elewe vile mwili wake unafanya kazi na watu wafundishwe, na hiyo ni ukweli. Daktari wa mwili kwanza unakuwa we mwenyewe, lazima ujijue, lazima nijue, nijitambue, ujitambue vile miili yetu inafanya kazi. Hiyo ni kitu ya kwanza, na hiyo ni kweli. Na akasema, na tukasoma tukawa lazima pia watu wafundishwe kuzuia ni bora kuliko kuponya ama kutibu. Ni vizuri kuzuia kuliko kutibu, na ametuelezea vizuri sana vitu ambavyo tunafaa tutumie ili kujizuia. Mungu abariki. Nami natoa quotation ya leo ya unabii, ila inasema kile watu wafundishwe. Great Controversy ukurasa wa 400, Pambano Kuu ukurasa wa 488 aya ya pili. Hiyo ndio nasoma. Kwa hivyo kama ni kila kitu lazima tuongozwe na Mungu. Hatuwezi toa mahubiri yale tunataka ama tunadhania. Ukiangalia kitabu inaitwa GC ama Great Controversy, ukurasa wa 488 aya ya pili. Hebu sikia vile inasema. Nani atusomea?
Nasema, those who would share the benefits of the Savior's mediation
Inasema wale ambao wataweza kuwa na sehemu katika huduma Yesu anafanya ya maombezi
should permit nothing to interfere with their duty to perfect holiness in the fear of God.
wasiruhusu chochote kiweze kuingilia katika kazi ya kudumisha utakatifu katika kumcha Bwana.
The precious hours, instead of being given to pressure,
Masaa yaliyo ya dhamana badala ya piano katika anasa na maonyesho ama kutafuta faida,
to display or gain seeking, should be devoted to an earnest, prayerful study of the word of truth.
yaweze kupeana masaa mazuri kwa kuchunguza Biblia na maombi kwa kina.
The subject of the sanctuary
Sasa hapo ndio naomba ushike vizuri. Hebu soma
and the investigative judgment
fundisho la hekalu na hukumu ya upelelezi
should be clearly understood by the people of God.
la inafaa ieleweke vizuri na watu wa Mungu. Fundisho la hekalu na hukumu ya upelelezi eleweke vizuri na kwa watu wa Mungu. Alafu
All need a knowledge for themselves of the position and work of the great high priest.
wote tunafaa kuwa na Ufahamu kwa mtu binafsi wa nafasi na kazi ya kuhani wetu mkuu.
Otherwise, it will be impossible for them to exercise the faith which is essential at this time,
La sivyo itakuwa ngumu kwao kudhihirisha imani ambayo inahitajika sana kipindi hiki,
or to occupy the position which God designs them to fill.
ama kuchukua nafasi ambayo Mungu anahitaji kila mmoja tuchukue.
Every individual has a soul to save or to lose.
Kila moja, kila nafsi, kila mmoja wetu ana roho ya kuokoa ama ya kupoteza.
Each has a case pending at the bar of God.
Kila mmoja wetu tuna kesi ama kesi ambao tutatoa mbele ya hukumu ya Mungu.
Each must meet the great judge face to face.
Kila mmoja atakutana na mhukumu uso kwa uso.
How important then that every mind contemplate often the solemn scene when the judgment shall sit,
Ndio ina maana sana kila moja, kila fikra kujua na kudhania na kufikiria kuhusu kazi ya pekee sana ya hukumu ambayo imeketi.
and the books shall be opened when
Wakati hukumu imeketi na vitabu kufunguliwa,
with Daniel every individual must stand in his lot
kama vile Danieli, kila mmoja atasimama katika kura yake
at the end of the days.
mwisho wa siku hizo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu maana hatubahatishi ni ujumbe gani wa kuhubiri. Umekwisha kutupatia ujumbe. Pambano Kuu ukurasa wa 448 aya ya pili imekwisha tuelezea. Watu wako waelezewe kazi ambayo inaendelea katika hekalu la mbinguni na huduma Yesu anayofanya kwa ajili yetu katika sehemu ya maombezi na hukumu ya upelelezi ambayo inaendelea na karibuni inaenda kufika mwisho. Tusaidia tunapoangalia maneno haya. Neema yako itutoshe na nguvu zako zidhihirike. Kwa jina lako Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Kwa hivyo wapendwa, hatuna kitu cha kudhania. Mwadventista wa Sabato, Mkristo kama wewe na mimi, hatuna kitu cha kudhania. Ama nitasema hivi, nitasema hivi, nitahubiri ama ni nini. Kama ni afya tunahubiri kulingana na vile tumeelekezwa, na kama ni mahubiri kama haya ama mafundisho watu tunafuata kile tumeelekezwa. Hata tunapoenda huko nje, unajua wale amezungumzia pale ni wale tuko ndani. Ujumbe ambao tumesoma, watu waelewe mahali Yesu yuko na kitu anayofanya ni hukumu ya upelelezi. Hiyo ni ujumbe wa washiriki wa kanisa, ndani ya kanisa, uisho na matengenezo. Lakini tunapokuwa huko nje, tuna ujumbe pia tumepewa kuhubiri huko nje. Ukisoma kitabu inaitwa Shuhuda kwa Kanisa volume ya 9 ukurasa wa 19 inasema huko nje tuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Hakuna zaidi hapo. Kwa hivyo sisi hatubahatishi. Kwa hivyo lazima tukienda huko nje tupeane kitu cha huko nje kwa mujibu ya mbingu. Tukiwa hapa ndani tunapeana ujumbe hapa ndani, ujumbe wa wakati. Maana ile Mathayo 24 Yesu alisema mtumwa mwema na mwaminifu ni yule anafanya nini? Anapeana posho la wakati. Posho la wakati, yule anapeana chakula cha wakati, anahubiri kile kinachofaa wakati gani? Wakati huo, na anapeana wakati huo. Biblia ni ukweli wote, lakini Mungu anasema kile kinahitajika ni ukweli wa wakati, the present truth. Kwa hivyo the Bible is all truth. Hakuna uongo kwa Biblia, ni ukweli. Kwa hivyo Mungu anataka ukweli wakati. Sasa angalia mpendwa, tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844, tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844 Yesu aliingia mahali patakatifu mno. Amen.
Amen.
Unabii wa Danieli 8:14 ulikuwa umetabiri. Nimeona mbele unasoma vizuri. Hebu nisomee Danieli 8:14. Nimesikia unasoma vizuri, sikuwa nimesikia wamama mkisoma. Sasa nimesikia kuna msomi hapa mzuri. Naweza nihamishia hiki kitu niweke hapa.
Danieli
Beba pole pole niweke pande hii. Nasema nini mtu wa Mungu?
Danieli
Danieli 8:14, twende.
8:14 inasema,
Yes.
akamwambia hata nyakati za jioni,
Akamwambia hata nyakati za jioni.
hata nyakati za jioni na asubuhi
Nyakati za jioni na asubuhi
2,000 2300
2300
ndipo patakatifu patakapotakaswa.
ndipo patakatifu patakapotakaswa. Yaani Danieli alionyeshwa baada ya siku 2300 patakatifu patakaswa. Sitaki kuongea hiyo muda mambo hiyo yote, lakini je, patakatifu palikuwa patakaswa baada ya siku 2300? Ukisoma Ezekieli 4 mstari wa 6 ama Hesabu 14 fungu la 34 inasema siku moja ni sawa na mwaka moja.
Mwaka mmoja.
Ni sawa mwaka moja. Bwana asifiwe.
Amina.
Siku moja ni sawa na mwaka moja. Kwa hiyo siku 2300 ni miaka 2300. Ilikuwa ianze lini? Danieli 9 soma 25. Najua naweka msingi alafu niuze point ile naelekea. Danieli 9:25. Hizo siku 2300 ama miaka 2300 ilikuwa ianze lini?
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu,
Hebu sikia, walikuwa anze kuhesabu hizo miaka 2300 lini? Biblia inasema tangu wakati watapewa sheria ya kurudi kujenga upya Yerusalemu. Maana walikuwa wapi? Waisraeli walikuwa utumwani, wana wa Yuda walikuwa wamechukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza kutoka kwa Babeli, wakatolewa Babeli Yerusalemu, wakapelekwa mpaka Babeli. Walipokuwa wamekaa Babeli, wakakaa, ufalme wa Babeli ukaisha. Baadaye Wababeli walichukuliwa na nani? Wababeli waliondolewa na nani?
Nebukadneza.
Wababeli waliondolewa na ufalme gani?
ufalme wa Wamedi na Wajemi.
Waamedi na Wajemi. Nebukadneza ndiye aliwateka, ndio. Asante. Nebukadneza ndiye walichukua kutoka kwa Yuda huko Yerusalemu, akawaleta Babeli, si ndio? Wana wa Yuda. Na baadaye Babeli ikaondolewa na Wamedi Wajemi.
Wajemi
Walikuwa wakae huko utumwani miaka ngapi? Yeremia 25:11. Twende msomo. Yeremia 25 fungu la 11 inasema hivi, 25 verse 11 mtumishi.
25 verse 11 inasema, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nao mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
Inasema hivi. Mataifa alikuwa atumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kwa hiyo alikuwa akae utumwani miaka 70.
70.
Sasa ni kipindi hicho sasa ufalme wa Babeli umeisha, Wameda Wajemi wamekuja kutawala. Wakati Wameda Wajemi wanatawala, ndio sasa angalia, Danieli alisoma vitabu akaelewa muda wa ile muda waliokuwa wakae umekwisha. Kuna mnenaji amesema kitu nzuri hapa, mtumishi alisema ukisoma ile Danieli 9 pale, anasema kwa kusoma vitabu. Watu tusiposoma vitabu hakuna kitu tutajua, hatutajua. Danieli 9 anasemaje mtumishi? Anasemaje?
Danieli 9
Danieli 9 ndio fungu la pili.
fungu la pili anasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka
Yes. Mimi Danieli kwa kusoma vitabu na nifahamu hesabu ya miaka.
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Yes. Danieli alijua kate kwa kusoma vitabu ndiye alijua kipindi ambao walikuwa kai utumwani, na akasoma akaelewa, ili andae watu na kuambia muda watu
Meisha
torode. Lazima tuelewe nyakati.
nyakati.
Tulielezewa kuhusu wana wa Isakari waliojua nyakati. Sasa angalia, kwa hiyo wakiwa katika Wameda Wajemi kabla hiyo miaka 70, mfalme wa Wameda Wajemi akatoa sheria Ezra 6:14. Ezra 6:14. Mfalme wa Wameda Wajemi akatoa sheria warudi kwao wakajenge. Ezra 6:14 inasema
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
wazee wa Yahudi wakajenga. Ndio.
Wakajenga wakamalizia kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli
Kwa maagizo ya Mungu wa Israeli.
na kwa amri ya Koreshi
Angalia sheria ya korona kujenga Yerusalemu ilitolewa na wafalme watatu. Mmoja anaitwa Koreshi,
na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi.
na Dario na Artasasta. Wafalme watatu ndio walitoa sheria Wayahudi warudi wakajenge. Barua hiyo iko wapi? Ezra 7:11. Tusome msome. Ezra 7:11. Soma.
11 inasema, basi hii ndiyo nakala ya waraka wa mfalme Artashasta.
Inasema sasa ukisoma hii Ezra 7:11 inakuonyesha hata kwenye Biblia yako ni barua imeandikwa.
Mfalme Artasasta akatoa barua, wale wanataka kurudi kwao Yerusalemu kujenga hekalu waende. Barua hiyo unajua ilitolewa lini? Mwaka wa 457 BC, 457 kabla ya Yesu kuzaliwa. Ndio Artasasta akaandika barua Waisraeli watoke, wale wanataka. Ukisoma hapo Biblia itakwambia kile tusome, wale wanataka kutoka waende. Kwa hivyo sheria ndio ilitolewa wakati huo. Sasa Danieli ile tulisoma 8:14 ilisema baada ya siku 2300 patakatifu patatakaswa. Na hiyo miaka ilikuwa ianzia lini? Tukasoma Danieli 9 fungu lake la 25 ikasema walikuwa anze kuhesabu hiyo miaka wakati sheria itatolewa warudi kwao. Na tumeona sheria ilitolewa lini? Mwaka wa 457 kabla ya Yesu kuzaliwa.
457 BC.
Sasa niulize swali, 457 BC ukiongeza miaka 2300 inakuwa ngapi?
1844.
Inakuwa 1843.
1844.
43.
1843 inakuwa 1843.
43.
Kipindi hicho ndiko kulitokea na mtu mmoja. Sasa mmeelewa tumejua 1843 namna gani? Maana ni 2300 minus 457.
457.
Maana miaka ya BC ilikuwa inahesabiwa ikija chini 457, 456, 455, 3, 2, 1. Ilipofika 1 ikaanza nini tena? AD. Miaka ya BC kaisha, tukaanza AD, tukaanza 1 2. Na tangu tuanze AD sasa tuko 2025, mwaka 2025. Kwa hivyo kwa maana ni 2300, miaka hiyo ni mingi na 457 ni kidogo. Kwa hivyo tunasema 2300 minus 457 inakuja 1843. Ndio kipindi hicho kulitokea mtu mmoja anaitwa William Miller akaanza kuhubiri akisema Yesu anarudi mwaka wa 1843.
Miller.
Kwanza alikuwa amesema between March 1843 na March 1844 Yesu atakuja kipindi hicho tarehe 21 mwezi wa tatu kati ya March 1843 na 1844 akasema Yesu atakuja kipindi hicho. Kwa nini? Aliposoma ile Danieli 8:14 alisikia patakatifu patatakaswa, akajua maana patakatifu pa dunia hii wakati huo iliyokuwa Jerusalem ilikuwa iliangamizwa 70 AD na nane na ufalme wa Kiroma. Sasa akajua hivi, William Miller akajua hivi, maana patakatifu pa dunia palikuwa pamechomwa moto na William na serikali ya Roma ambayo ni hekalu ya Jerusalem. Akajua patakatifu pale patatakaswa baada ya miaka 2300 ni Yesu atarudi duniani na atakasa dunia kwa moto, dunia isafishwe kwa moto. Kwa hivyo akajua ni Yesu atarudi, akaanza kuhubiri. Watu wengi waliamini Yesu anarudi kipindi hicho. Hata kina Ellen White wakatoka Methodist wakaingia na Advent movement ama Millerite movement, ilikuwa inaitwa hivyo, wakawa hivyo. Kwa hivyo watu wengi, ukisoma kitabu inaitwa Pambano Kuu ukurasa wa 3 376 paragraph 1, Great Controversy 376 paragraph 1 inasema hivi: watu 50,000 walihama kutoka makanisa yao wakajiunga na kikundi cha Millerite movement ya kungojea watu Yesu mwaka wa 1843, lakini Yesu hakuja mwaka wa 1843. Kwa nini? Kukawa na pigo kama vile Yesu alikuwa amepeana, sitaki kuongea ile ambayo Mathayo 25. Yesu alipeana mambo ya wanawale ngapi? 10. Mnaongea eh? Mnaongea eh? Yesu alipeana mfano wa wanawali wangapi? 10 walioenda kumlaki kungoja nani?
Bwana harusi.
Bwana harusi. Watano walikuwa
Werevu.
Waerevu, wajinga,
na watano walikuwa wajinga. Wale waerevu walifanya nini? Walibeba taa na mafuta, na wale wajinga walibeba taa peke yao, wasibebe mafuta ya
Na mafuta. Wasibebe.
akiba, akiba.
haki. Hakuwa na swali ni hili: bwana harusi alipokawia, ni nini ilifanyika kwa wote? Wote wakasinzia, wakalala usenge.
Usingizi.
Unajua, wakati niliingia kanisa la Sabato zamani, nilikuwa mwanzo mwanzo, nilikuwa nashangaa najiuliza, kwani ni wakati gani wajinga na waelevu walilala? Unajua hiyo ni jambo la huzuni sana, sijui kama umewahi. Hiyo jambo lilikuwa linanisumbua wakati niliingia hii dini, kabla sijaanza kusoma unabii kindani na kusoma vitabu. Nilikuwa nasumbuka. Maana Yesu alisema wote wajinga na werevu wakalala. Inamaanisha kuna wakati kanisa lote litalala, wajinga na werevu, hata kanisa lilale. Sasa nilikuwa najiuliza, Itakuwaje kipindi hicho? Ni wakati gani wajinga na werevu watalala?
Watalala.
Maana Biblia inasema bwana harusi alipokawia, wote walisinzia wakalala usingizi wote. Kwa hiyo ilikuwa ni giza. Oh, mpaka nilipoanza kusoma unabii ndio nimekaelewa. Oh, ni wakati walikuwa wanangojea Yesu mwaka wa 1843 na 1844. Walipokuwa wanamngojea Yesu hakuja. Expectation ile kanisa lilikuwa nayo, hata wale werevu walikuwa wanangojea Yesu aje duniani, walikuwa hata wamelala. Sijui ama umeelewa kile nasema. Umeelewa rafiki? Umeelewa eh? Walilala wakati gani? Wakati walikuwa wanangojea Yesu 1843 na baadaye 1844 ambayo inaitwa Tarrying Time. Tarrying Time ni kati ya 1843 na 1844.
1844 in between.
Unaona? Hapo ndio inaitwa Tarrying Time. Unaona? Sasa na ndio inaitwa ujumbe kwa Midnight Cry, ambao ndio ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika wa pili. Unajua ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa mwanzo wakati gani? Katikati ya March 1844 na October 22. Hapo ndio second angel's message ilihubiriwa. Ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa March 1844, March 21, 1844 mpaka October 22, 1844. In between from March to October. Hiyo ndio second angel's message ilihubiriwa. Umeona? Na kuanzia hapo ndio tukaingia ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Mahali Yesu aliingia patakatifu mno. Mnaelewa sasa? Kwa hivyo sasa ndio unaona Biblia inasema wote wakalala. Walilala kipindi hicho. Na tena sio hiyo pekee. Ndio ile unabii ambao unazungumziwa katika kitabu cha Ufunuo kuu. Ufunuo ngapi?
10.
10. Ukisoma Ufunuo 10 kuanzia 1 mpaka 11 hii inaelezea. Ukisoma Ufunuo 10 kuanzia 1 mpaka 11, Yohana alikuwa ameonyeshwa malaika. Usome, utasoma unaone. Alikuwa amekanyaga wapi? Mguu wa kuume ulikuwa juu ya bahari na mguu wa kushoto ulikuwa nchi kavu. Na alikuwa ameshika kitabu kadogo.
Kadogo
Na Yohana akaonyeshwa na Yesu, enda uchukue hiyo kitabu. Enda, malaika akamwambia enda chukua hicho kitabu ule. Na akamwambia kwa mdomo, kitabu kitakuwa kitabu kama asali, lakini kikiingia tumboni kitakuwa kichungu.
lakini na uchungu.
Ilikuwa yote inalenga unabii wa kipindi hicho cha William Miller. Angalia, na ndio maana alipokuwa na ubiri kwaja kwa Yesu, watu waliamini, watu walijitoa, wakasimamisha shughuli zao, wakasimamisha kazi zao, wanasubiri Yesu aje, wakawa nakutanika kuomba. Pambano koro unapenda sema, watu walifunga mambaa, pombe haikuonekana tena. Watu walifunga mabaa, wakabadilisha mabaa, wakawa nyumba za kujifunza Biblia na kukusanyika kuomba. Amen. Wakingojea Yesu. Kulikuwa na great awakening, mwamko mkubwa, watu wakingojea kuja kwa Yesu, lakini Yesu hakuja. Ndio maana angalia, aliambiwa kitakuwa kitabu mdomoni. Ujumbe ukihubiriwa uliaminika, ulileta mabadiliko makubwa. Watu wengi wakaamini Yesu anarudi, wakasimamisha shughuli zao za dunia kwa muda, wakajitakasa, wakisubiri Yesu kuja. Lakini kilipofika tumboni, Yesu malaika akamwambia kitakuwa kichungu. Maana yake ni nini? Wakati watazamia kuja kwa Yesu, Yesu hakuja, Yesu hakuja, kukawa na pigo kubwa ama great disappointment. Amen. Sasa lakini sikia, hata kulipofanyika hivyo, kulikuwa na wale wenye walikuwa welevu, walikuwa na mafuta kando. Wale walisema Mungu hakosei. Akina Ellen White, akina Joseph Bates, James White, wakati huo alikuwa anaitwa Ellen Harmon, walikuwa Joanna 1846.
James White.
Alikuwa anaitwa Ellen Harmon. Kuna James White, alikuwa na wengine akina Ila Madison, kuna wengine walikuwa wanaitwa akina Joseph Bates na wengine kakundi kadogo walibaki. Kwa wale watu kama 50,000 walirudi nyuma, wakabaki kakundi kadogo, wakasema hivi, ndio sasa wachache ambao tuliambiwa werevu walikuwa na mafo ya kando au kakundi kadogo, wakasema hivi, Mungu hawezi kosea, ni sisi tumekosea. Tumekosea wapi? Wakaamua kurudi kwa vitabu. In fact, angalia, walipokuwa na asubuhi moja, unajua walikuwa wameweka sehemu mbalimbali ya kufanyia maombi. Watu 50,000 watu wanakaa mahali moja mzee.
Walikuwa wanakusanyika sehemu mbalimbali. Sasa walikuwa kama nyinyi vile mnaabudu hapa, wengine wanaabudu kule, wengine kule, lakini wanaikiwa Advent movement. Walikuwa tu sehemu mbalimbali wakijitakasa na kuomba mchana usiku. Sasa angalia, mmoja wao ila Madison, wakati waliokuwa wanatembea na rafiki yake, walipokuwa wanatembea na rafiki yake, wanatembea wanavuka shamba lake lilikuwa lila mahindi. Umefika hapo. Walikuwa saa hiyo wameomba asubuhi, hiyo asubuhi 1844 yote tarehe 22 wamengojea Yesu hajakuja. Mpaka sasa imefika tarehe 23 1844 mwezi wa 10. Sasa wameshindwa, sasa hii ni pigo gani? Watu wengine wamerudi nyuma, wengine wameanza kuwachekelea. Ndio sasa wanasema twende kwa ile watu wetu wengine wako huko, twende tuwatie moyo. Sasa wanaenda na meditative spirit. Roho ya unabii nasema walikuwa wanaenda wakitafakari ukuu wa Mungu. Na ujue wamepata pigo kubwa, wanashindwa wataanza maisha namna gani. Walikuwa wameacha hata kulima, walikuwa wameacha biashara, walikuwa wameambia dunia yote Yesu anarudi, wataanzia wapi? Wakiwa katika hiyo hali, wanavuka shamba lake la mahindi. Wanapovuka na mahindi ni ndefu. Sasa wakafika katikati ya shamba, ila Madison akaona kitu, akasikia kama mtu amemguza hapa mabega, mshike vizuri, mtu amemguza mabega. Sasa akaangalia, akaangalia hivi, alipogeuka kuangalia ni huyo amemguza mabega. Unajua mahindi ilikuwa ndefu, mwenzake yeye anaenda ajui kile kinaendelea. Yeye akaangalia, kuangalia tu hivi, nani ameniguza mabega? Kuangalia tu hivi, ndiye akaonyeshwa na Yesu vision mbinguni. Hapo ndiye alionyeshwa vision ya mbinguni ya hekalu. Na alipoonyeshwa vision ya hekalu, akaonyeshwa Yesu hakuwa anakuja duniani, alikuwa anatoka mahali sehemu ya kwanza ya hekalu ya patakatifu, anaingia sehemu ya pili ya hekalu inaitwa patakatifu mno.
Patakatifu.
Oh, akaangalia, anashangaa, akaona anaonyeshwa vision Yesu akiingia patakatifu mno mbinguni. Saa hiyo hiyo mwenzake amefika mwisho wa shamba kule, anasimama naangalia, mbona mwenzangu ako wapi? Anaona haoni mwenzake. Akiwa amesimama kule, akamwona ako katikati ya shamba, akamuuliza, hey, wewe ila mezo ni nini? Ila akamwambia, ya. Mungu amejibu maombi yetu yale tumeomba leo asubuhi. Akamwambia Mungu amejibu maombi yetu. Ile akamwambia ni nini? Akaenda akamwelezea, kumbe Yesu hakuwa anakuja duniani, alikuwa anaingia mahali patakatifu kufanya kazi ya mwisho ya upatanisho kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ameingia mahali patakatifu mno. Wakafurahi sana, wakasema twende tuitie wengine moyo, na ndio wakaenda wakitia moyo. Kwa hivyo ndio hao kikundi wachache wale taa zao zilikuwa na mafuta, wakaenda wakitia wengine moyo. Wengine walibaki tu wakiwachekelea na kadhalika. Na ndipo walipochunguza wakagundua ile Ufunuo 1:12, Yesu alipofufuka alionekana mahali kuna vinara vya taa saba. Wakagundua vinara vya taa saba vilikuwa vinapatikana katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Wakagundua Ufunuo 8 fungu la 3 na 4 inasema mahali Yesu alionekana tena pale kulikuwa na nini? Madhabahu ya kufukuzia uvumba. Oh, wakaona malaika akiwa amesimama na madhabahu ya kufukuzia uvumba. Wakajua madhabahu ya kufukuzia uvumba ilikuwa inapatikana sehemu ya kwanza ya hekalu. Kwa hivyo wakajua hivi, Yesu alipofufuka hakuenda mara moja mahali patakatifu mno, alienda sehemu ya kwanza ya hekalu. Bwana asifiwe. Na mwaka wa 1844 tarehe 22 Yesu akaingia mahali patakatifu mno. Kwa hivyo tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844 Yesu ako mahali patakatifu mno akifanya huduma ya mwisho ya upatanisho. Sasa fungua masikio vile tunaingia. Yote ilikuwa ni utangulizi na kuweka msingi. Tarehe hiyo ililingana na nini? Twende kwa Biblia sasa. Walawi 23 fungu lake, Walawi 23 fungu lake. Mtoto anatembea sana hapa tuone. Walawi 23 fungu lake la 26 na 27. Inasema nini mtumishi?
26.
Yes.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia.
Hebu sikia pointi ya kwanza hapa tuelewe kabla hajasoma. Tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni siku ya upatanisho, Day of Atonement, ndio ililingana Na tarehe 22 mwezi wako.
Wa 10.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen.
Tarehe siku ya upatanisho ambao kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kuondoa hekalu katika Israeli, ndio walipopata pigo la kwanza, disappointment ya kwanza, March, between March 1843, March 1844, walipopata pigo la kwanza 1844 March, wakaangalia wakasema, ndo sasa kuna mahali tumekosea. Ili wapate ni tarehe 22 mwezi wa 10, the exact date. Unajua nini walifanya? Walilinganisha na ile siku ya upatanisho ambao kuhani mkuu alikuwa anaingia katika hekalu.
Hekalu.
Kwa hivyo kulingana na kalenda ya Waisraeli, mzee, kulingana na kalenda ya Israeli, tarehe 10 mwezi wa 7 ile kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kuondoa dhambi kwa Israeli. Wale walikuwa wameungama na kutubu, ndio iliangukia tarehe 22 mwezi wa 10. Tuko sawa? Soma sasa.
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba
Siku ya 10 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ya upatanisho.
ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu,
Mungu alisema mambo yafuatayo yafanyike. Moja, kusanyiko takatifu litafanyika. Alafu
nanyi mtazitesa nafsi zenu,
Mungu akasema watajitesa nafsi zao.
nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Hebu andika hizo mavitu. Hebu angalia. Pointi ya kwanza, walikuwa wanafanya kitu inaitwa kusanyiko takatifu.
Takatifu.
Haya, andika hivyo. Na usisahau tumesema nini? Tumesema tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni siku ya upatanisho. Kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Ililingana na nini?
Mwezi.
Tarehe 22 mwezi wa 10 1844 ndio kuhani mkuu wetu akaingia mahali patakatifu mno mbinguni ambao ni Yesu. Wakati kwa kawaida katika Israeli kuhani alipokuwa anaingia mahali patakatifu mno tarehe 10 mwezi wa 7, kuna mambo Biblia inasema yalikuwa yanafanyika. Hebu tusomee pale mtumishi. Ya kwanza ni gani? Anza tena, anza tena.
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba
Siku ya 10 ya mwezi tunaandika siku ya 10 ya mwezi wa 7 ni nini itafanyika wapi?
ni
Kuna mambo 7 yanahitajika wafanye hiyo tarehe 10 mwezi wa 7.
siku ya upatanisho, itakuwa siku ya kusanyiko takatifu kwenu,
Endelea. Ni siku ya upatanisho. Andika namba 1. Andika 1, kusanyiko takatifu. Andika hivi. Kusanyiko takatifu. Endelea.
nanyi mtazitesa nafsi zenu,
Andika point namba 2, kujitesa nafsi. Katika kujitesa nafsi, andika hivi, andika hivi, kufunga. Walikuwa awali hiyo siku. Point ya 3, katika bado kujitesa nafsi, andika kuomba. Point number 4, katika bado kujitesa nafsi, kujichunguza, deep searching of heart, kujichunguza nafsi. Kujichunguza nafsi. Andika hivyo. Kwa hivyo tayari tumepata mambo manne. Endelea.
nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Ya namba 5, andika hivi, kusongeza sadaka kwa njia ya moto, kutoa sadaka, andika kutoa sadaka, kutoa sadaka
Offering made by fire.
kwa njia ya moto. Andika hivyo, kwa njia ya moto. Endelea.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo,
Andika namba 6, hakuna kufanya kazi. Andika hivyo, hakuna kufanya kazi. Endelea.
kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe kwa hiyo siku atakatiliwa mbali na watu wake.
Andika namba 7 ya mwisho, kifo. Kifo ama hukumu. Naamini umeandika mambo 7. 7 things yaliyokuwa yanahitajika tarehe 10 mwezi wa 7. Na kwa taarifa yako sikia sasa. Tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno tarehe 22 mwezi wa 10. Tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno tarehe 22 mwezi wa 10, kuna mambo 7 tunahitajika kuyafanya. Mambo 7 tunahitajika kufanya tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Yesu aliingia patakatifu mno lini?
22 mwezi wa 10 44.
Tarehe 22 mwezi gani? Mwaka wa 18. Mambo ngapi yanahitajika?
7.
Wewe na mimi mzee tunahitajika tuwe tuna mambo saba. Moja, kusanyiko takatifu. Tuende kwa haraka, nitakuwa nasoma mafungu kama mbili mbili kidogo tu ama kidogo kwa hivi. Waebrania 10:25. Tangu kama vile siku ya upatanisho, Biblia inasema watu walikuwa fanya mambo saba. Moja, kusanyiko takatifu. Na sisi tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno tarehe 22 mwezi wa 10 1844, tunahitajika kwanza kuwa na kusanyiko takatifu. Soma.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine,
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
kwa kadiri tunaona kuja kwa Yesu kumekaribia. Kwa hivyo vile tunangojea kuja kwa Yesu, lazima tusiache kusanyika pamoja. Mikusanyiko iwekwe kwa wengi, kama leo vile tumekuja Sabato, kama vile tunakusanyika hata kufanya maombi labda katikati ya juma ama kufungua Sabato, hata kwenye jamii zetu, lazima tuwe na muda ya kukusanyika kwa kadri tunavyoona kuja kwa Yesu kumekaribia. Amen. Sefania 2:1-3. Twende haraka. Sefania 2:1-3. Kusanyiko takatifu. Kusanyiko takatifu. Mose, unaona, nimekuambia nimekutana na rafiki yangu mahali moja, akaniambia ati yeye ni msabato huko nyumbani, lakini hapa anafanya kazi na Sabato. Nikamwambia siuje, tulionana naye jana. Nikamwambia si tutakuwa kanisani pale, siuje pale tuabudu Sabato. Akaniambia haki ningekuja, lakini tutakutana nyinyi tu jioni wakati wa mkutano. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia anafanya kazi mahali, anafanya kazi kwa hizi viwanda hapa, leo ndio huwa wanalipwa. Na lazima uende kazi leo. Nikamhurumia na nikashindwa nifanye nini. Sio yeye peke yake. Wacheni waambie wapendwa, hiyo ni mitego ya Ibilisi. Hiyo ni mitego ya Ibilisi. Mtu anayejua ukweli wa sheria za Mungu na Sabato na anafanya kazi siku ya Sabato, mzee amejiweka kwa mtego, amejiweka upande wa adui, amejiweka mahali atapewa nguvu ya kusimama kipindi hiki na wakati wa alama ya mnyama inayokuja. Lazima kitu chochote kisizuie wewe na mimi kuhudhuria ibada ya Mungu hasa Sabato. Yaani ukose Sabato leo uende kazini. Helo, heli potelea mbali. Potelea mbali na hiyo makazi. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni imani kidogo. Sefania 2:1-3 inasema hivi: Jikusanyeni.
Jikusanyeni, naam jikusanyeni, ee taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri,
Naam, jikusanyeni. Taifa lisilo na haya. Kabla haijazaa hiyo amri, Sunday inakuja. Lazima tujikusanye tena tujitakase na kutafuta kweli ya Mungu kabla sheria hii haijatolewa. Sunday inakuja. Soma.
kabla haijapita siku ile kama makapi,
Kabla hiyo siku ijakuja ipita kama makape.
kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana,
Kabla haijawachilia hasira kali ya Bwana. Wakati Yesu ako mahali patakatifu mno akifanya huduma ya mwisho upatanisho, ni wakati wa kujikusanya sana, tutafuta uso wa Bwana kwa gairi na kutubu, kuomba nguvu ya kushinda dhambi katika maisha haya. Lazima tujikusanye. Endelea mtumishi.
kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana.
Kabla haijatuajilia siku ya hasira ya Bwana, tumtafute Bwana.
Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nyinyi mliozitenda hukumu zake.
Wanyenyekevu wa dunia. Sasa tunaotenda hukumu ya Mungu, tutafute nini?
Itafuteni haki, mtafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Tutafute yake, tutafute unyenyekevu. Hapo sikia, huenda mkafichwa siku ya hasira ya Bwana. Yesu anapomaliza kazi, wewe na mimi tupate neema. Amen.
Amina.
Watu wengi hawajali, hawajui kazi inaisha katika hekalu la mbinguni. Huenda tukafichwa, na ndio tunaambiwa tukusanyike sana ili tupate rehema na neema kipindi hiki. Kuhani wetu mkuu anafanya kazi na anamaliza huduma katika hekalu la mbinguni. Huenda tukafichwa. Kama ni vile sitaki kuingia hapo kindani kwa sababu ya muda. Nikiamua kuzungumzia hiyo sentensi, huenda tukafichwa, maana yake ni nini? Wacha tu tuachie hapo. Unajua kuhani mkuu akimaliza atageuka hivi. Kuhani mkuu akimaliza kazi pale atageuka hivi. Kuhani kwa kawaida, angalia hii wazo hapa. Kwa kawaida tarehe 10 mwezi wa 7 siku ya upatanisho, wakati kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, alikuwa anaingia anafanya huduma hii ya upatanisho, anarudi, anakoja, anabariki Waisraeli.
Kwa hivyo na anabadilisha nguo. Angalia, Yesu naye akiwa pale atageuka. Yoeli 2:13. Twende haraka. Yoeli 2:12, 13. Mzee, kucheza na Sabato ni kifo, ni kwenda motoni, ni kuangamia. Yoeli 2:12, anza 12, 13, twende.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Mungu anatuambia tumrudie kwa mioyo yetu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Tumrudie Bwana. Yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Nani sasa? Sikia sentensi, sikia hiyo sentensi, soma.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka
Angalia, hiyo ndio Yesu anaenda kufanya saa hii. Lazima tuombe, tufunge, tulie, turarue mioyo yetu. Hiyo ndio kazi hii tunafaa kuwa nayo. Nani ajuae kwamba hatageuka wakati anaenda kugeuka
na kutuachia baraka nyuma yake?
na kuacha baraka? Ndio anaenda kufunga mlango wa rehema. Yesu saa hii anaenda kugeuka hivi mzee, na akigeuka hivi mlango wa rehema unafungwa. Hekalu, Ufunuo 15:8 inasema hekalu likajazwa moshi, hakuna maombi tena pale, hakuna tena mwombezi. Isaya alionyeshwa kuna wakati kutakuwa hakuna mwombezi duniani. Isaya 59:16, hakutakuwa na mwombezi. Haki ya Mungu ya mtu ndiye itamsaidia, haki ya mtu. Sasa saa hii ndio Sefania ametuambia tutafute haki na unyenyekevu saa hii. Yaani yule mtu anacheza na ile kazi inaendelea hekalu la mbinguni saa hii, anapotea bila matumaini milele. Na ndio maana anasema nani ajue kama hatageuka na kutuachia nini msomo?
Baraka.
Nani ajuae? Anza hapo.
Anasema nani ajuaye? Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatageuka na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana
Angalia, nani ajue kuwa atageuka na tukuachia baraka nyuma? Unaona, kuhani mkuu akipokuwa anamaliza kazi tarehe 10 mwezi wa 7 alikuwa anageuka, anakuja kubariki Waisraeli waliokuwa na ngoma na kutubu. Yesu naye anaenda kugeuka na kuacha baraka nyuma yake. Wakati anajiandaa kubadilisha nguo, yeye ni kuhani mkuu, lakini anakuja kama mfalme. Anapobadilisha vazi la ukuhani kuja la kifalme, ndio dunia itapatwa na mapigo saba ya mwe.
ya mwisho.
Ndio kutakuwa shida haijawahi onekana hii dunia. Ni wakati amegeuka. Hapo ndio Biblia inamaanisha. Nani ajuaye akigeuka hata tuachia baraka? Na ndio nikakwambia Isaya 59:16 unaweza soma. Nasema kipindi hicho kutakuwa hakuna muombe.
Mwombezi.
Haki ya mtu. Saa hii ndio saa hii tunafaa kuchukua hiyo nafasi mpendo. Take your time my brother, my sister. Hiyo sio wakati wa mchezo. Na ndio nabii akasema pambano kuu hiyo tumesoma ukurasa wa 248 aya ya pili. Imesema kitu watu wahubiriwe. Ni mambo yanaendelea katika hekalu ya mbinguni na hukumu ya upelelezi na mahali kuhani wetu mkuu yuko. Watu wasipoelewa hiyo, nabii akasema hawatawahi kuwa na imani na hiyo ya kusimamisha. Lakini pambano kuu ikasema watu wakielewa hiyo ndio watakuwa na imani madhubuti ya kuwasaidia kipindi hiki na kipindi kinachokuja. Ndio maana huu ndio ujumbe wa wakati. Soma
Isaya 59 mstari wa 9.
10 mstari wa 16.
16
59:16 inasema hivi,
inasema hivi: akaona ya kuwa hapana mtu,
Isaya alionyeshwa wakati kutakuwa hakuna moto,
akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi.
akaona hakuna mwombezi. Yesu atakuwa amefunga mlango wa rehema.
Basi mkono Wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia.
Alafu Isaya alishangaa alipoona kuna kipindi itakuwa hakuna mwombezi. Ndio hiyo kipindi ya Ufunuo 15:8. Inasema aje Miri?
Ufunuo 18
Hekalu lilijazwa moshi, hakuna mtu alionekana huko.
15 verse 8.
Inasema
Nasema hivi, hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu
hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uwezo wake,
na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu
na hakuna mtu aliyeruhusiwa aingie katika hekalu
hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika
hata mapigo saba ya mwisho yatimizwe. Kutakuwa hakuna mwombezi. Mlango unaenda kufungwa, anaenda kugeuka. Mtumishi, hakuna mchezo. Wacha niwaambie ukweli, hakuna mchezo. Kumbuka fungu letu la mahubiri na ufunguke wimbo tulioimba. Nilianzisha hukumu mbinguni. Hakuna mchezo. Saa hii watu nasikia mpendwa, saa hii hakuna kusukumwa. Yoeli 2 fungu la 7 na 8. Unaona mtu ambaye anasukuma twende Sabato na ni msabato, aibu sana. Mtu anasukuma twende tukahubiri. Mtu anasukuma na anajiita especially tunajiita wana matengenezo. Matengenezo gani ya mtu ambaye hana nguvu ya hana nia ya kuokoa roho? Hana kujitolea kwa kazi ya Mungu. Huyo mtu hakuna yaani Biblia inasema kazi inaenda kumalizwa na watu sio wa kusukumwa. Hakuna kusukumwa atitoa zaka na sadaka. Mtumishi alisema hii asubuhi na hiyo hata mimi niliona. Unaona watu wanajiita wana matengenezo, hawatoi zaka na sadaka. Hawana hiyo. Lakini wazuri sana kuona vitu vingine. Lakini kutoa hawatoi. Hawana mzigo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Hawana. Hawana. Yaani unakuta wana matengenezo, hawana msukumo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu roho ziokolewe. Hawana. Tulisoma Pambano Kuu ile ilisema tuko na roho ya kuokoa ama roho za kupoteza. Na yote tutaulizwa kwenye hii hukumu ya upelelezi. Tunachunguzwa nafasi ambazo tumepewa. Unaona mzee? La wakati hakuna kusukumwa. Na wacha niwaambie wapendwa, mji kama huu wetu wa Kitengela, huu mji unafaa. Unaona hapa tuko hii ni kidogo. Tunafaa tunajaa na tunafurika. Na hatuwezi kuwa tunakaa hata sekunde moja bila kuona hili jengo lote limefunika. Hata hakuna mwana matengenezo anafaa kuwa na amani hapa Kitengela kama ni wa Mungu na anaelewa kazi inaendelea huko na kuna roho zinapotea huko nje. Yaani huu mji vile nimeona umejaa watu hivi. Mzee, hapa tunafaa tuwe na watu wamejaa. Mary anatoka Mlolongo huko. Huko Mlolongo tunafaa tuwe tumemfungulia kanisa na imejaa. Na tunamtumia tu wazee wengine wachache huko anamsaidia msimamizi huko Sabato kama leo. Hatuwezi kuwa namna hiyo, never ever, never ever ever. Hiyo ni uongo, tutakuwa tunajidanganya. Hakuna kitu kama hiyo tunafanya, we are doing nothing. I assure you. I assure you hakuna kitu tunafanya. Hakuna. Hapa tunafaa hii imejaa, Mary amefungulia huko na imejaa, maana Mlolongo pia imejaa watu hivi. Tunamtumia tu wazee wawili ama watatu wa kumsaidia huko. Na tunaenda pia kule mzee wetu Karani ametoka kule pia, tunahubiri huko na tunafungua huko. Hatuwezi kuwa namna. Yaani saa hii anasema nafasi yote tumepewa inaletwa hukumuni. Tunachunguzwa na nafasi tumepewa. Talanta tumepewa, anasema hata fedha zina anaangalia tunatumiaje. Ujumbe ambao tumepewa. Shuhuda kwa Kanisa volume ya 9 ukurasa wa 19 aya ya kwanza na pili. Inasema tumepewa ujumbe wa thamani haujawahi pewa watu wengine duniani, maana sisi ndio tunafunga historia ya dunia. Ujumbe wa malaika watatu tutaulizwa. Hao watu wanapotea huku na wajui. Tutaulizwa, tutaulizwa, tutaulizwa. Lazima mtu wa Mungu ambaye anaelewa wakati mnaishi alali anajitolea kwa hali na mali kupeleka ujumbe. Bwana asifiwe. Na nabii anasema hiyo Testimony volume 9 page 19 paragraph 2 anasema tusije tukaruhusu chochote kisimame katikati yako na ujumbe wa malaika watatu. Usiruhusu chochote kisimame. Miradi mikubwa kubwa tunaweka kando. Miradi mikubwa mikubwa tunaweka kando. Mradi mkubwa mzee ni wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Hakuna ingine. Kama una hiyo sio mzigo wako. Mbingu inapitiliza hiyo. Yaani hata ikuoni inapitiliza. Na atandiru na wale watasimama au wachache wanamwagiwa mvua ya masika wamalize kazi, maana pia wanajikamilisha wenyewe.
Kipindi hiki cha neema wanaomba ukamilifu, wakamilike wenyewe kwa kuomba, kufunga na kufanya nini na kujitakasa na nguvu ya kushinda dhambi na kujitolea kuhubiri, kufanya kazi. Mtu asiyefanya hivyo, Yesu hana nafasi ya malaika alionyeshwa wale writing, Ellen White alionyeshwa, malaika aliambiwa wachana na hao. Wao walibaki kwa giza, hao wachache wanaendelea wakielewa kipindi. Malaika kwambia linda hao, wapatie nguvu, kazi iende. Wachana na hao wengine wote. Watu ngojea karibuni, watu wanaenda kupitilizwa kama vile unaona makanisa hii ya misalaba wamepitilizwa, wanawatengeneza wengi, wanapetelezwa hata leo. Kwa nini? Hata wakienda huko nje, badala wajumbe ujumbe wa malaika watatu, wanaanza kusema Wasabato wanaomba miungu mitatu, wanaongea mambo ya Trinity. Hao watu wako upande wa mpiga Kristo. Hao watu na wacha nikwambie, hao watu eli hata wa system, eli wale wa system ambao wana system kule tulikuwa kwa misalaba, eli wao kuliko hao wamedunisha Yesu na wamekataa Roho si Mungu. Nikwambia hao wasani wako rahisi sana kuokolewa na watu wa system ya msalaba huko tukumetoka, wako rahisi sana kuokolewa, maana wajakataa Utatu Mtakatifu kuliko hao wametoka, wamejitenga, wamejiita na matengenezo, lakini wamesema Yesu si Mungu na Roho si Mungu. Wamekataa Utatu Mtakatifu. Hao kesi yao kwisha. Yaani hao wako pabaya kuliko watu wa Jumapili. Hao ni wa kupotea milele unless watubu. Hatari sana hiyo. Roho Mungu. Alafu anaanza kusema Sabato tumekuwa tukiomba miungu mitatu. Yaani ni kumaanisha, wanamaanisha Mungu hajawahi kuwa na kanisa dunia? Hakuwa na kanisa. Wao sasa ndio wanataka kuanzisha kanisa ya Mungu sasa ambayo itambui Roho. Ati wanabatiza kwa ajili ya Baba na Mwana. Wengine nimeona huko hata Meru wamebatiza hata wazee wa kanisa. Watu wazaliwa kwa hii kanisa wamekaa over 40 years. Ati wamekana hiyo imani. Wamerudi ati waliambiwa kwa kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulibatizwa kwa miungu mitatu. Wamerudi tena kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana. Ukafiri, upagani. Shuhuda kwa Kanisa volume ya 4, ukurasa wa 211 inasema hivi. Wewe si usome. Hey, sikia hii.
40.
40 page 211. Testimony for the church. Sikia. Hakuna kitu nabii kuonyesha. Yaani ukisikia mtu akisema hivyo, na ndio maana hao sasa hiyo ndio mahubiri wamebaki kuhubiri huko nje.
Volume
Wanaenda nje volume 4 page 211.
Inasema, it is Satan's plan to weaken the faith of God's people in the testimonies.
Ni mpango wa shetani kudhoofisha imani ya watu wa Mungu katika roho ya mashuhuda. Yaani watu wakatae roho ya una.
Nabii.
Nabii
Ndio maana ukienda au wanaziita wana matengenezo wengine, wao wamekataa Yesu si Mungu na Roho si Mungu. Wanaanza kusema vitabu vingine ukimsomea anasema achana na hiyo. Achana na hiyo. Wanataka zile vitabu vinawafavor. Wao wameanza kukataa roho ya unabii. Ukiona mtu akikataa kitabu chochote ya roho ya unabii, wachana na yeye. Huyu ni mbaya kuliko mtu wa Catholic. Ni mbaya kuliko wapagani. Angalia, ni mpango wa shetani kudhoofisha watu wa Mungu wasiamini roho ya unabii. Endelea.
Next follows skepticism in regard to the vital points of our faith.
Hatua ya pili, shetani alionyeshwa atafanya. Wataanza kuleta skepticism. Skepticism tunaweza weka nini kwa Kiswahili?
Yaani wanashuku.
Wanashoko misingi yetu ya imani. Vital points, misingi yetu ya imani ile ya maana. Yaani wanaanza kushuku, wanaanza sasa kuchunguza. Wasema sio tumekuwa tukiabudu miungu mitatu. Nini? Au watu wako mbali zaidi. Roho ya unabii wanaitilia mashaka, misingi yetu ya imani wanaitilia mashaka. Alafu
The pillars of our position,
ambayo ni kanuni zetu, misingi yetu ya imani ndio.
the doubt as to the Holy Scriptures.
Hatua ya tatu, wanatia mashaka Biblia. Matthew 28:19 inasema muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nilikuta wengine wakisema hiyo imeongezwa na Jesuit. Yohana wa kwanza 5 fungu la 7 na 8 inasema kuna watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho, na watatu hawa ni mmoja. Kiingereza inasema King James, there are three that bear witness in heaven: Father, the Word, ama the Son, and the Holy Ghost. And these three are one. These three are one. Ellen White anasema hivi, King James, watatu hawa
mmoja.
Umoja.
ni mmoja, sio mmoja, ni mmoja.
Ni mumoja.
These three are one. That is the King James.
Hawataki. Wanasema, yani wakiona kitu ambayo inasema vile hawataki, wanasema imeongezwa na Yesu.
Yesu.
Wanasema Yesu. Kwa hivyo amekataa ya unabii, wametia shaka all scriptures, maandiko matakatifu. Nabii alionyeshwa yote. Hata Mathayo 28 wanasema imeongezwa, mambo ya John wa kwanza 5 wanasema imeongezwa. Endelea.
And then the downward march to perdition.
Alafu shetani anawateremsha kupotea. Yaani kwanza walikataa ya unabii wakatia mashaka. Ya pili wakaanza kutia mashaka misingi yetu ya imani, kile tumekuwa tukiamini miaka yote. Ya tatu wametia shaka Biblia. Biblia. Ya nne wanateremshwa katika maangamizi. Alafu tusikie kile watafuata. Twende.
When the testimonies which were once believed are doubted and given up,
Wakati shuhuda mara ya unabii ambayo ilikuwa inaaminika, watu wanaitilia mashaka na kuachana nayo.
Satan knows the deceived ones will not stop at this,
Shetani anajua hao ambao wamedanganywa hawatasimamia hapa.
and he doubles his efforts till he launches them into open rebellion,
Shetani anaongeza nguvu mara mbele, alafu anafanya wafanye dhambi ya wazi. Dhambi wa wazi, which becomes
which becomes incurable
ambaye haiwezi kuponyeka,
and ends in destruction.
na wanaenda kuangamia na kuchoma moto. Yaani kadogo tu hivi unateremka motoni. Ukiona mtu akikataa roho ya unabii, ukiona mtu akikataa roho ya unabii, ukiongea mambo ya nywele, anakwambia si nywele hii. Biblia inasema mwanamke asisuke nywele. Anasema si nywele hii. Mnasikia? Mwanamke hafai kusuka nywele. Unaona hizi nywele? Nyinyi mnaona hizi nywele hizi? Ama hawa si wanawake ama ni vijana? Hawa si ni wanawake hao? Bwana Biblia inasema mwanamke asifanye nini?
Asisuke nywele.
Timotheo wa kwanza 2:9. Ukiona mwanamke amesuka nywele ama anasuka mtoto wake nywele na ni mwana matengenezo, shetani atamwachia hapo. Ana hata simama, anaenda kumuongezea tu. Yaani kamoja tu unaenda tu. Anasema ukikataka ukweli kidogo, ukweli wa kwanza, hata ukweli wa pili ukija hautakuwa na nguvu ya kupokea. Bora ulikataa wa kwa na unakaa tu hivi. Na hiyo ndio Kristo umekaa hivi. Yaani hautachukua mambo na uzito, hata ibiriwaje, hata mambo ya afya, nyama. Mtu akitilia mashaka mambo ya nyama, mambo kwisha hivi. Anaendelea kusema wacha tu. Anasema si hata Yesu alikula samaki, si hata malaika walienda huko kwa Abrahamu akachinjiwa nyama. Ninawaambia soma Mhubiri 3, inasema Mungu anafanya kila kitu kwa wakati.
Kwa wakati.
Wakati Yesu alikuwa anakula nyama, alikuwa katika sehemu ya nje ya hekalu, the outer court, sehemu ya nje ya hekalu ambayo ni hapa dunia. Alipoenda mbinguni, mahali mbinguni huko sehemu ya kwanza patakatifu ni mahali ambapo kulikuwa na mikate ya uonyesho. Lakini alipoingia patakatifu mno tangu 1844 tarehe 22 mwezi wa 10, pale patakatifu mno hakuna nyama. Pale patakatifu mno kile kiko ni nini? Ni kopo la mana. Mana. Hapo hakuna nyama. Mhubiri 3 inasema lazima tufanye kila kitu kwa wakati. Wagalatia 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu anafanya kila kitu wakati. Namwambia nyama ilikuwa inakuliwa wakati huo, lakini si saa hii tuko. Saa hii tangu 1844 nyama hatuli, na ndio maana hatua nyingine ya tatu pale, ya pili pale tulisema kufunga. Kufunga kwa kweli ambao kunaruhusiwa. Roho ya unabii inasema hivi, na unashikanisha hapo sasa, unajua muda eh. Angalia kitabu inaitwa Last Day Events, ukurasa wa 81. Twende hapo. Twende matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 81. Anasema tangu Yesu aingie mahali patakatifu mno, lazima watu wa Mungu wafundishwe kufunga. Na kufunga ni gani? Wacha tusome hiyo kitabu. LDA, twende hapo. LDA 81, wacha nikupatie. Anasema hivi, wacha nikwambie ukurasa teremka hapa chini ambaye twende mahali point iko. Point iko 81 paragraph 1, paragraph what?
Paragraph 5.
Yes. Paragraph 82.
Returning the prayer.
Wacha twende 82 kwa sababu ya 82 paragraph 2. 82 paragraph 2. Twende 82 paragraph 2 na paragraph 3. Inasemaje? Time for fasting and prayer. Wakati wa kufunga na kuomba. Soma.
Inasema, now and onward
Saa hii na kwenda mbele mpaka mlango wa rehema ufungwe.
till the close of the time, the people of God should be more earnest
Watu wa Mungu wanafaa kuwa wameamuka, and more wide awake, wameamuka
Not trusting in their own wisdom,
Wasiwe wanategemea hekima zao,
but in the wisdom of their leader.
lakini hekima ya kiongozi wao ambao ni Yesu. Yaani tangu saa hii tunafaa kuwa tunategemea vile Yesu kiongozi wetu anatuongoza, kuhani wetu mkuu. Twende.
They should set aside days for fasting and prayer.
Anasema tutenge siku za kuomba na kufunga.
Entire abstinence from food may not be required,
Kutokula kabisa inaweza kuwa hitajike.
but they should eat sparingly of the most simple food.
La, ni watu wakule chakula hiki Mungu ametupatia cha kawaida cha asili. Tukule chakula cha asili. Angalia the true fasting, kufunga kwa kweli,
The true fasting which should be recommended to all
kufunga kwa kweli ambao watu wahubiriwe, na ndio hii tunahubiriwa hata hapa,
is abstinence from every stimulating kind of food
ni tuachane na vyakula ambavyo vinasisimua mwili
and the proper use of wholesome,
na turudi kwa vyakula vya asili.
simple food which God has provided in abundance.
Unaona? Kwa hivyo kuna vyakula ambavyo tumeambiwa tule, vyakula vya asili. Amen. Na ndio maana tukaambiwa hapa 81 paragraph 1 anasema kahawa, majani, tumbako, pombe, tuambie watu hizo ni dhambi. Haufai hata kuguza wala kushika wala kuuza. Sikia mzee, 81 paragraph 1, soma Last Day Events 81 paragraph, matukio ya siku za mwisho 81 aya ya kwanza inasema
Inasema tea, coffee, tobacco, and alcohol we must present as sinful indulgences.
majani, kahawa, tumbako na pombe, tuambie watu hizo ni dhambi, hata ufai kuwa nayo, usilime. Ndio maana wengine wetu tulipogawia shamba tuling'oa hiyo kahawa. Huko kwetu Meru niling'oa kahawa na miraa na tumbako, hata hiyo vitu siwezi kuuza, niling'oa. Watu wakaona mimi wewe ni mwendo wazimu, unang'oa kahawa, na wasabato wengi wanakawa na majani, wasabato wengi wanalima hata miraa, wengine wanalima hata tumbako. Niling'oa. Na hiyo ndio ujumbe. Hauwezi kuwa na mwana matengenezo na unalima majani na kahawa. Hiyo ni dhambi. Roho ya unabii nasema hiyo ni dhambi. Self indulgence, hiyo ni dhambi. Yaani hata kwa shamba lako ifai ionekane kama wewe ni mwana matengenezo. Tangu tarehe 22 mwezi wa 10, hiyo ni vitu ya kwenda kung'oa. Unang'oa kurusia, kuikorusi. Tuendelee mtumishi.
We cannot place the same ground meat,
Na hatuwezi weka pamoja, hatuwezi weka kiwango moja na nyama,
eggs,
mayai, mafuta,
butter, cheese, and such articles placed upon the table.
wakati zinawekwa mezani. Endelea.
These are not to be borne in front as the burden of our work.
Hiyo isiwe mzigo ya kazi yetu. Yaani mambo ya nyama na maziwa na mayai isiwe mzigo ya kazi yetu. Hata hapa tunaweza ambia watu kama unapata wageni tukiwahubiria wakija, hatuwezi kuambia wewe acha nyama ama sikubatizi mpaka uache nyama mpaka hapana. Hapana. Tunamwambia acha nguruwe na sungura na ngamia na punda, ndio kwanza tunahubiria huko. Hata wakija sasa tunaambia sikia vile tutambua na roho unabii teremka.
The former, tea, coffee, tobacco, beer, wine, and all spirituous liquors
Zile za kwanza, majani, kahawa, tumbako na pombe, waini na vileo vyote, hata miraa ambao tuko nayo Meru, miraa na iko kwa Embu pia, miraa na sigara na kokeni na bangi.
are not to be taken moderately,
Watu wasiambiwe wakule kidogo kidogo, lakini watupilie mbali.
but discarded.
Hiyo si ya kula na si ya kuuza, si ya kufanya biashara yake. Majani, kahawa, tumbako, miraa, pombe, hiyo ni ya kutupa, kung'oa. Na hakuna mwana matengenezo anafaa kuuza hata na mkono hivi. Hiyo ni kung'oa. Na kama ng'oi, Mungu amemalizana na yeye. Ajali, huyu ni mtu ambaye anaangalia mbinguni peke yake, angalii mbali, anaangalia leader. Tumeambiwa anaangalia leader, kiongozi wake Yesu. Na Ufunuo 14:4 na 5 inasema wale 144,000 wanamfuata mwanakondoo kila aendako. Tunaingia na Yesu Holy of Holies, tuko na yeye pale. Hatuna Yesu mahali pengine, tuko Holy of Holies. Kama wewe na mimi tuko na Yesu Holy of Holies, lazima hizi vitu tutupilie mbali. Siwezi kuuza malaa, siwezi kuuza kahawa, siwezi kuuza tumbako. Hata nikikukuta ukichuna miraa ama kahawa kwetu Meru tuko na hizo vitu zote. Mimi siuzangi hiyo vitu. Tangu nijue ujumbe kitambo, mimi sikuuzi na niling'oa takataka yote.
Sasa mimi nashangaa watu wamekaa Sabato wasema ni wa Sabato, ni wa matengenezo, na hizi wanavuna majani, wanalima miraa, wanalima kahawa na tumbako. Unajiita mwana matengenezo, hakuna mwana matengenezo hapo. Lazima tufanye uisho na matengenezo, na lazima tuambie watu ukweli. Na ni ukweli mchungu, lakini utasemwa hata kama watu watakuita extremist ama offshoot. Hata Yesu alikuwa mwasi. Mnaelewa kile nasema dada? Lazima tuweke kila kitu mahali pa tangu 1844 tarehe 22 mwezi wa 10. Saa hii sio wakati ya ati unabembeleza hivi. Hakuna kitu kama hiyo. Na Yesu hana nafasi na mtu kama huyo, na asijidanganye ni mwana matengenezo. Hakuna. Huyu anaenda kuungana watu wa nje, anaenda kuungana katika sanamu ya mnyama, na anaenda kupokea alama ya mnyama. Na ndio Great Controversy page 608 inasema there will be worst persecutors, wale wa Sabato ambao tujasimama na ukweli wetu wote. Great Controversy page 608. Na wale wanasuka hata watu nywele namna hii tusipoondoa. Soma Great Controversy 608. Hebu sikia hiyo mbili. Hiyo naomba wewe usikie. GC 608. Yaani kama utuke mtoto saa hii dunia ya leo, saa ya leo, hey, ati ni shule. Tusome.
Nasema 608 paragraph 2.
Inasema nini? Soma.
As the storm approaches,
Kwanza kabla hujaenda paragraph 2, soma paragraph 1 sehemu ya kwanza.
inasema conscientious obedience to the word of God will be treated as rebellion.
Tafsiri hiyo. Tafsiri hiyo sikia. Soma.
Yaani kulitii neno la Mungu kikamilifu itaonekana ni uasi,
Biblia inasema kulitii neno la Mungu kikamilifu.
utachukuliwa kama ni uasi.
Yaani hiyo shika hiyo mzee. Uamue kutii neno la Mungu kamilifu, wewe utaitwa mwasi, offshoot. Nyinyi mnashika kile ninasema, lakini mnashika. Yaani uamue kutii neno la Mungu kikamilifu utaitwa mwasi. Hata na mume wako, hata na baba yako, hata mzazi wako, hata mke wako atakuona wewe ni offshoot. Hata pasta wako. Yaani uamue utii neno la Mungu kamilifu. Kwa hivyo utang'oa kahawa na majani na tumbako na miraa, utaitwa mwasi. Hiyo ni pambano kuu inasema wale watatii neno la Mungu kamilifu wataitwa waasi. Sasa endelea paragraph 2.
Blinded
As the storm approaches, paragraph 2.
as the storm approaches,
Wakati upepo unapoendelea wa Sunday law na alama ya mnyama inaandaliwa, twende.
a large class
Kekonde kikubwa. Sasa sikia hiyo mbele. Vile pambano linaendelea, Sunday law inakuja, si ndio?
ndio class who have professed
A large what? A large class, kekonde kikubwa cha watu
faith in the third angel's message
waliokiri imani ya ujumbe wa malaika watatu. Wacha nikuulize, anaongea watu wa Sunday? Anaongea watu gani?
Wasabato.
Ni watu gani wanakiri ujumbe wa malaika watatu?
Wasabato.
Waadventista wa Sabato.
Wasabato.
Anaongea kikundi kikubwa cha Waadventista wa Sabato waliokuwa wanakiri imani ya ujumbe wa malaika watatu. Endelea.
but have not been sanctified through obedience to the truth,
Lakini hawakuishia huo ujumbe, hawakutakaswa na ukweli huo waliojua. Tunajua ukweli wote, lakini hatuishi hivyo, hatukuli hivyo, hatuvai hivyo, hatuabudu hivyo. Endelea.
abandon their position and join the ranks of the opposition.
Wataacha Wasabato hao, wataacha na nafasi yao, waungane na mandu.
Opposition man.
Endelea. Wanaenda kuungana waasi wa Sunday. Endelea.
By uniting with the world and partaking of its spirit,
Hebu tuende polepole hapo. Kwa kuungana na dunia na kupokea roho ya dunia. Roho ya dunia ni kama gani? Kusuka nywele. Hiyo ni roho ya dunia. Kuvaa miniskirt, hiyo ni roho ya dunia. Mwanamke kuvaa suruali ndefu, roho ya dunia. Kuchagua mwanamke kuwa mchungaji ama mzee wa kanisa, hiyo ni roho ya dunia. Kuchagua kijana hajaoa kuwa mchungaji ama mzee wa kanisa, hiyo ni roho ya dunia. Kufanya nini tena? Kuweka msalaba wa Roma, kuweka logo ya msalaba wa Roma badala ya bendera yetu ya malaika watatu. Wasabato ambao wameweka logo ya msalaba, nembo ya msalaba badala ya ujumbe wa malaika watatu, wameungana na Roma. Msalaba ni wa Roma. Great Controversy page 568 na kitabu inaitwa Desire of Ages page 416 416 inasema msalaba wa kuona na macho ni wa Roma. Wakati wa Sabato wameingia na dunia, wameweka misalaba ya Roma kwa kupokea hiyo roho ya dunia na hii kitu ya marching na Pathfinder na nini, unaona hii marching na kampuni na hii na nini parade. Ukisoma kitabu inaitwa 12 MR Manuscript Release Volume 12 page 220 inasema hivi: kanisa litakapoanza mambo ya parade, ukiona maparedi haya, hilo kanisa halina roho na lilikwisha na roho aliondoka. Wacha nisome hii. Ngoja maliza hiyo ulikuwa nasoma Great Controversy. Najua nataka kufanya nikate. Najua nataka kufanya nikate. Soma.
Inasema,
By partaking of its spirit.
by they have come to view matters in nearly the same light,
Unaona watu wakipokea hiyo roho ya dunia wanaanza kuchukua mambo na kwa njia moja na watu wale wa Sunday. Yaani kukubali tu hata kusuka nywele. Kukubali kijana hajaoa kuwa pasta. Kijana hajaoa awe mzee wa kanisa. Kukubali tu msichana wako asuke nywele na wewe unajiita mwana matengenezo. Lakini wewe hutaki kusuka, lakini unasuka mtoto. Hey, kukubali hiyo karo ya dunia kidogo. Kukubali tu kucheza na Sabato, kufanya kazi na Sabato, kukataa kutoa zaka na sadaka, kutohudhuria makambi, kutosimamia ukweli, kutokuwa na uzito wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Unajua Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 9:16 anasema kuhubiri sio hiari, kuhubiri ni amri. It's a command mzee. Kama vile Mungu alisema usiue. Command alisema enda ukahubiri, that's a command. Go you, enda duniani. Kwa hivyo anamaanisha hivi, watu ambao hawataki kuhubiri ujumbe wa malaika watatu wamevunja amri. Sawa na yule mtu anafanya kazi leo Sabato. Yaani unaona mtu ambaye hataki kuhubiri ujumbe wa malaika watatu na hana mzigo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Mtu ambaye hana mzigo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu amevunja amri, kama vile hao wanaabudu Jumapili wamevunja amri. Wakorintho wa kwanza 9:16 inasema kuhubiri si hiari, ni amri tumepewa. It's a command. Go you. Endeni mkafanye mataifa. Kama hutaenda mama, umevunja sheria. Umevunja sheria. Na ukivunja moja umekosa yote. Umeona mzee? Kwa hivyo ni sheria. Kwa hivyo kwa vile wamepokea roho ya dunia, wataona mambo, wanachukua mambo na roho moja na watu wa dunia. Alafu soma, maliza.
and when the test is brought,
Na wakati mtihani utakuja, ndio hii sandro inakuja. Na hii muunganiko wa makanisa ndio hii sanamu ya mnyama. Wameungana na watu wa Jumapili. Wakati mtihani utaletwa,
they are prepared to choose the easy popular side.
wamejiandaa ama wameandaliwa kupokea sehemu iliyo na urahisi. Hawatastahimili mateso, wataungana tu na watu wa Sunday. Na watakuwa ndio worst persecutors, watakuwa ndio wasaliti wako wa kusaliti ndugu zao.
Wabaya zaidi.
Watakuwa baya zaidi wanasaliti ndugu zao. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwako. Wacha kuguza hiyo. Unaona? Kwani adui za mtu ni watu wa nyumbani.
Nyumbani.
Matthew 10:36. Kwa hivyo wale wa Sabato ambao wanakaa vuguvugu, hao ndio wabaya sana kuliko hata wa nje. Hiyo ni Mathayo 10:36. Umeona hiyo mama? Hakuna kucheza mtumishi. Kama tumeaita ni wana matengenezo, tuwe ni matengenezo. Umeona? Kwa hivyo kufunga kwa kweli lazima tufanye nini? Tuwe ni watu ambao tunatenga muda wa kufunga. Hata ukiuliza daktari, Mathayo 17:21 inasema lazima tuwe wakati mwingine tunafunga kutokula. Magonjwa mengine pia tunajizuia kwa kutokula. Shida za matumbo mengi tunasumbuka nayo ni kwa sababu ya kula saa kila wakati. Lazima tuwe na muda ya na ndio Ellen White anasema ikiwezekana watu wawe wale mara ngapi? Mara mbili kwa siku. Na ya ile ya pili, kama ni lazima ule ya tatu kulingana na ile kazi unafanya, anasema ule nyepesi na ule masaa mengi kabla ya kula, several hours before sleeping. Lazima tuwe na vitu kama hiyo, na lazima tuishie huo ujumbe, sio kula chakula saa 3 saa 4. Hapana. Kwanza anasema by saa 4 hapana. Sasa mtu analala hivi anakuwa mgonjwa, anapata pressure na nini, anaenda anakufa. Anasema wasabato wale ambao tukiwa na huo ukweli hatutaishia ukweli, mtu akufe pressure ama hii magonjwa ambayo yanaletwa kwa kula vibaya, kunywa vibaya. Nabii anasema kwenye kaburi lake, maana kila mtu ana malaika. Malaika anaandika juu ya kaburi suicide, ulijinyonga, anafunga vitabu, anaenda mbinguni. Huyo mtu atafufuliwa ufufuo wa pili wa wenye dhambi wa kuchoma moto. Na ndio maana mbinguni tunaenda miaka 1000 kuuliza Yesu, mbona sioni fulani hapa? Maajabu matatu itakuwepo. Kwanza atakuwa anasema hivi, mahali utajikuta itakuwa ni maajabu. Maana kama utakuwa mbinguni itakuwa ni ajabu. Na pia Yesu, hata mimi nimeshinda. Tunatoa taji tunaweka miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, ajabu la pili, kwa hiyo hata ukiwa mbinguni itakuwa ni ajabu la kwanza.
Ukifufuliwa ufufuo wa pili ujikuta umefufuliwa upande wa shetani, itakuwa ni maajabu. Utaanza kuuliza, yaani hata mimi nilikuwa naenda kanisani, hata mimi nimeenda kikundi moja na walevi hawa, na hawa walikuwa ni walevi na makahaba. Maana watu watajuana, watu watajuana. Wakorintho wa kwanza 13 inasema tutafahamiana. Utakuwa unaangalia usema, yaani mimi nimekuja motoni na huyu kahaba alikuwa anafanya ukahaba pale huko. Yaani nimekuja nao hii mlevi huu. Hata walevi watakuwa wanashangaa, watakuuliza, mzee, sasa nilikuwa naona unasema umeokoka, sasa nilikuwa naona ulikuwa unaenda kanisani, sasa nilikuwa unaenda Sabato, hata wewe umepatikana hapa, hata wewe umekuja kwetu. Yaani nabii anasema kushangaa kwa kwanza ni mahali utajikuta. Ukijikuta upande wa shetani utashangaa, hata ni mimi nimeenda hapa na hawa, hata mimi. Ama kama utajikuta mbinguni pia utashangaa, yaani hata mimi nimeshinda kwa damu ya Yesu. Amen. Na kwa itakuwa ni maajabu. Ajabu ya pili, wale ulitazamia hawataenda uwaone, ama ulifikiria fulani hataenda umuone, ama wale ulifikiri wataenda uwakose. Hiyo ndio itakuwa maajabu. Yaani ulifikiri fulani alikuwa angekuwa mbinguni mstari wa kwanza ule mhubiri, ukute hayuko. Kwa nini? Alikuwa kahaba. Alikuwa anamaliza kuhubiri miaka 1000 ndio utauliza Yesu, mbona fulani hayuko hapa? Unaonyeshwa vile alikuwa anaenda ana mke wa kando, ana mume wa kando. Alikuwa ni malaya. Na hiyo dhambi yako tobo mpaka akaruhusu Yesu akamaliza huduma mbinguni. Dhambi hii hajatubu. Alikuwa ni mwasherati, alikuwa mchawi. Anakimbia na uchawi. Alikuwa anakuja kanisani na amefunga watoto erezi hapa kwa tumbo. Umewekwa, kuna kitu umefungwa kwa tumbo. Wewe kuna kitu umefungwa. Unaona? Unaanza kuwa labda umefungwa kakamba hapa. Unaanza kuwa unafunga kakamba hapa. Amefunga hapa ama hapa. Kamote. Unaelewa? Unaelewa, unaelewa hiyo? Unaanza kuwa labda umewekea hapa uzuie watoto wasiroge. Kwa hiyo alikuwa ni Mkristo mzuri mkiona, lakini alikuwa na imani ya kichawi. Alikuwa anakimbia usiku. Ndio anagonga milango ya watu. Si mnaelewa Wakisii? Alikuwa na madawa ya ebiriri, uchawi wa ebiriri. Wakisii mnaelewa? Uchawi wa macho ebiriri. Na kukanyaga hiyo na kukimbia usiku. Na ako kanisani mstari wa mbele. Alikuwa mchawi na hajatubu. Aliruhusu Yesu amalize kazi. Amua mpendo msikilizaji, kama una hiyo tabia, seko na sea kubadilika ni sawa. Alikuwa mlevi na hakutubu. Mtu wa miraa na sigara na pombe na madawa ya kulevya. Alikuwa anatoka kanisani, mzee wa kanisa, lakini mlevi. Anakunywa pombe lakini hatuoni, hatujui. Lakini Yesu. Kwa hivyo mpendo, saa hii huduma inapoendelea mbinguni, Yesu anataka tufanye kitu inaitwa kuungama na kutubu. Na ndio maana tumeona ile siku ilikuwa inahitajika pia hata maombi. Watu sasa ndio tunakuwa tuna maombi ya kina. Tutenge muda wa maombi mzee. Moto kuamka unapiga magoti unajiombea. Unaona mtumishi? Yesu akiwa mahali patakatifu, soma Luka 5:15. Inasema utenge muda wa maombi. Lazima tu watu wa maombi. Unakuwa hata kama unafanya kazi kwa ofisi, unaomba, unatenga muda ya kuomba. Luka 5:15 16. Soma, inasema
Lakini habari zake zikazidi kuenea,
habari za Yesu zilikuwa zinazidi kuenea.
wakakutanika makutano mengi kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao.
Walikuwa wanakutanika makutano mengi.
Lakini yeye alikuwa akijiepua,
Yesu alikuwa akijiepua,
akaenda mbali pasipokuwa na watu,
anaenda mahali ambapo hakuna watu, akaomba.
akaomba.
6:12, soma 6:12. Lazima tuwe kama na tabia Yesu ya kujiepua katikati ya shughuli nyingi, katikati ya biashara, katikati ya masomo na kazi. Tutenge muda, unaenda unakuwa na muda ya kuomba. Si kushughulika tu hauna ombi. Lazima sasa tuwe prayer warriors. Nabii anasema watu wa Mungu sasa wanagusa upindo wa vazi la Yesu. Kama yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12, anasema na sisi tunagusa upindo wa vazi la Yesu kwa maombi ya imani. Amen.
Amen.
Na anasema lazima tuombe kitu kifanyike.
Ikawa siku zile.
Ngoja, ngoja kidogo mbele. Unaomba ama mimi naomba mpaka kitu ifanyike. Saa hii hatuombi maombi hivi hivi. Mnakumbuka juzi yule mtu alikuja pale na mapepo, na alikuwa na mapepo. Si mliona mtu alikuja hapo na mapepo, na alikuwa na mapepo kweli. Yaani nilikuwa nataja jina Yesu hivi, hata moja hivi, mapepo inafanya hivi. Mliona pale.
Akapiga magoti hapo tukaomba. Na nikaamua simalizi maombi akiwa hiyo pepo haijatoka mpaka ikatoka. Na akasema atakuja kanisa, ni vile bahati mbaya tukuchukua namba yake ya simu. Yaani mapepo ilitoka. Tukiomba alikuwa si hata ulikuwa hapo. Aliona vile alikuwa anafanya na mapepo. Mpaka tukaomba ikatoka. Asiwezi mwachilie ikiwe hivyo. Nabii anasema saa hii wale watu tunakaa, wale watumishi wa Mungu, we have to pray. Yaani tunaguza mpindo wa vazi la Yesu kwa maombi ya imani. Mtoto akiwa naomba kwa nyumba, unaombaje? Wakati mwingine hata mke wangu mtoto anaweza kuwa mgonjwa. Anaambia kuna mtoto hapa asikii vizuri. Anaumwa. Namwambia tumweke, wacha nimuombe. Namwekea mikono hivi na kuomba na hiyo anapona saa hiyo hiyo. Hapo. Hapo na hiyo biashara tumemaliza. Ama anatumia simple remedy. Namwambia tumia chumvi, kuna vitu ambavyo hatukosi kwa nyumba. Chumvi, hii natural salt. Himalaya ama sea salt, hatukosi hiyo. Tunakuwa na hiyo chumvi. Hata mimi sikosi kutembea nayo, hata kwa bagi yangu mahali niko, iko ndani ya bagi. Wacha hii mzee alitupatia, niko nayo ndani ya bagi. Chumvi ya Himalaya. Chumvi natural. Yaani hiyo najua ni ya kuzuia hata mtoto akiwa na joto. Unaona? Yaani makaa, kayeni, tangawizi, hizi vitu mtumishi ya Mungu ako nazo anambia kila msabato unafaa uwe na hizo. Hiyo inasaidia mtoto, hakuna mtoto. Yaani kupeleka mtoto hospitali. Yaani nilistuka miaka mingi, saa ngapi nilipeleka mtoto hospitali?
Amen.
Ama mimi kuwa mgonjwa, ama mke kuwa mgonjwa. Sisi tunatumia maji, ulaji bora na kutumia simple remedy, na hiyo biashara inaishia hapo. Lakini leo naingia wanatumia hiyo simple na kuomba. Anasema saa hii watu wa Mungu ni waombaji. Anasema prayer warriors, mashujaa wa maombi. Sio tuombi ya kawaida tumezoea kuomba. Alafu hiyo si maombi ya mtu ambaye anaelewa ile kinaendelea. Na ndio maana walikuwa naomba. Sasa hii tunakuwa na maombi na si maombi ya mchezo. Tu anasema Yesu, ukisoma hiyo Luka 6:12, usiku wote alienda kuomba. Baada ya kumaliza kuomba, kwa wale wanafunzi wengi alikuwa nao, akachagua 12. Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, acha nitumie kizungu. Many disciples but 12 apostles. Hiyo ndio maana yake. Unajua Kiswahili mara nyingine haitofautishi apostle na disciple. Hiyo anasema tu wanafunzi. Yesu alikuwa na wanafunzi wafuasi wengi, lakini alikuwa na wanafunzi 12. Kiingereza, many disciples but 12 apostles. Sasa hii achagua wanafunzi 12 kwa huo wafuasi. Ukisoma Luka 6:12 na 13, alikesha usiku wote akiomba. Asubuhi akaja akachagua ili afanye uchaguzi wenye busara. Hawezi kufanya uchaguzi mzuri kama uombe. Hawezi. Hata ukienda kununua nguo na kiatu, lazima uwe umeomba. Hata ukienda sokoni unaomba. Hata ukipika chakula uombe.
Amen.
Usije ukazidisha chumvi. Unaona mzee ukipikia ama mama ukipikia watu chakula alafu unasikia mtu anasema niletee chumvi niongeze, hiyo chakula yako iko na kasoro hukuombea. Unafaa ukipika uombe. Na hiyo chakula kwa kweli ukiomba ukipika na kuambia hutazidisha chumvi. Na kila mtu atakula hiyo chakula itakuwa na neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Atuombe. Ombeni bila kukoma. Yesu alisema. Kwa hivyo lazima tuombe. Naunganisha nikisema hivi, koje chongoza nafsi kuomba tuwe na muda wa kupiga magoti. Luka 22:41, Yesu alikuwa anapiga magoti. Anatafuta muda anapiga magoti. Tafuteni muda wa kupiga magoti nyumbani, tutafute muda wa kupiga magoti hata kanisani kama vile tumepiga, na tuwe na muda wa kupiga magoti hata nyumbani wakati fulani fulani. Sio maombi yote lazima upige magoti. Marko 11:25 inasema unaweza omba kama umesimama. Unaweza omba kama umesimama mzee. Sio maombi yote upige magoti. Na Yesu anapeana mfano huo kwenye kitabu cha Luka 18. Luka 18 anapopeana mfano, angalia hapa. Luka 18:9. Wakati Yesu anapeana mfano wa watu wawili walienda kuomba, mmoja Farisayo, mwingine mtoza ushuru. Wote walisimama, lakini mtoza ushuru akajishusha kwa Mungu, akajinyenyekeza. Amesimama sawa, akajinyenyekeza, lakini akasikika. Kwa hivyo unaweza omba kama umesimama. Nimekutana na maofshuti wengine huko wanasema ati lazima maombi yote upige magoti. Hiyo ni ukafiri. Hiyo haiko kwa Bible na haiko kwa roho ya unabii. Ellen White anasema nyingi, anasema aliombea watu wakiwa wameketi, aliombea watu wakiwa wamesimama. Wakati mwingine anaambia watu wote wapige magoti. La anasema tuwe na mazoea ya kuomba hata tukitembea mahali popote, hata maombi ya kimoyomoyo. Lakini ukiwa na muda, uwe na nafasi, omba. Danieli alikuwa anapiga magoti mara tatu kwa siku.
Hiyo ni Danieli 6:10. Kwake nyumbani kila jioni, asubuhi na adhuhuri. Na si Danieli tu, hata Daudi, Zaburi ya 55 mstari wa 17 alikuwa anaomba mara ngapi? Mara tatu. Tuwe na muda wa maombi ya kichwa. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. Mwisho tunapomaliza anasema ile ingine tuliona ilikuwa ni gani? Kufunga. Alafu hiyo ingine ni kujichunguza nafsi. Kujichunguza. Wakorintho anasema jijaribu, Wakorintho wa pili 13:5. Anasema jijaribu kama umekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe. Hama ujue wenyewe ya kuwa Yesu Kristo yu ndani yenu isipokuwa mmekataliwa. Inasemaje? 13:5.
13:5.
Yes.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe.
Hapo ni kujichunguza kama kweli uko kwa imani ya Wasabato. Unaona mtu ambaye hatoi zaka na sadaka, huyo hayuko kwa imani, ako nje ya imani. Huyo mtu hatoi zaka na sadaka. Na zaka na sadaka hatutoi popote. Inatolewa mahali ujumbe wa malaika watatu inahubiri. Wao ukipeana zaka na sadaka kwa hiyo makanisa iliweka misalaba na wanahubiri family life, hiyo umepoteza. Na pambano kuu inasema katika hii hukumu ambayo inaendelea tangu 1844 tutaulizwa hata talanta tuliyopewa ya pesa mahali tuliwekeza. Lazima tupeleke pesa zetu tunazipeana mahali ujumbe wa malaika watatu unahubiri, sio kila mahali chakula kiko. Malaki 3:10 nasema leteni zaka katika nyumba yangu ili kuwemo chakula. Chakula ni nini? Mathayo 24:44 45, chakula cha wakati, neno la Mungu lile la wakati, posho la wakati. Sio mahali watu wanahubiri family life, wamekataa kuhubiri unabii, wamekataa ujumbe wa afya, wanahubiri family life na samoneti. Hawataki kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, hawataki kutaja mnyama, wameweka msalaba wa Roma. Ukipeana pesa zako huko umepoteza. Hata Ellen White alisema katika Manuscript Release volume nafikiri 1 page 99 na 100. Hebu andika pale. Wengine waliuliza Ellen White, sisi hatuna imani na maconference, tupeleke zaka yetu wapi? Tukupatie upeleke mahali unaona inafaa. Akwambia sawa, leteni. Ellen White akachukua akapeana, akatuma zaka ya hao watu mahali watumishi walikuwa wanahubiri na conference hiyo haishughuliki. Saa hii sio kupeana pesa kwa ma conference ambayo imeweka misalaba. Ati unapeana kwa ma conference imeungana na Roma. Wamechagua ndio wake kuwa wachungaji wa kanisa na vijana wajaoa na wazee wa makanisa. Wanakula nyama. Kwanza kupeana zaka kwa pastor anakula nyama, amekataa ujumbe wa usho na matengenezo. Na wamekataa ujumbe wa malaika watatu. Tena wameingiza siasa. Kitabu inaitwa Gospel Workers inasema mchungaji yoyote ambaye ameingilia siasa ama anataja siasa, mambo ya wanasiasa, siasa hizi za dunia, huyu anafaa afutwe kazi na asilipwe na zaka. Sasa wachungaji wako kwa siasa mikono na miguu, alafu unatuma zaka huko. Hiyo talanta Mungu atakuuliza wewe na mimi. Ulipoteza pesa yake. Lazima ipelekwe mahali jumba malaika watatu unahubiriwa. Nimesema kitabu gani?
Manuscript Releases.
Nilisema maski one mara, wacha niandike.
One ma 90.
Wacha niandike 99. Let me confirm it. Hii najua itasaidia watu wengi sana. Kama sio 1 itakuwa 2. 99 na 200 pale ambayo inasema Ellen White alionyeshwa. Hebu enda tuwe mara. Hebu angalia hii. Hii nimekaa tuwe mara. Hebu angalia hiyo tuwe mara. Andika hata page 100 tuone. Ndio hiyo. Ndio hiyo tuwe mara. Manuscript volume 2. Ukurasa wa 100. Unaweza anza 99 paragraph 4. Hata Ellen White alikuwa anatoa zaka yake mahali ujumbe bai, na alikuwa anapea wachungaji conference. Saa hizi wakutuma pesa kwa ma conference ambayo imewekwa misalaba na Women Ministry, wameondoa Dorcas ambayo iko kwa Biblia na iko kwa roho ya unabii, Warfare Ministry page 141 inasema Dorcas movement in the church, na anataja Matendo 9 fungu la 36 vile Dorcas alikuwa anafanya kazi. Hiyo ndio idara Mungu aliweka kwa kanisa lake. Hakuleta Women Ministry. Women Ministry ni ya Roma, ya mpinga Kristo. Huwezi peana pesa yako mahali kwa Roma kwa new organization, hatuwezi. Angalia Manuscript Release volume 2 page 99 paragraph 4 anasema
Inasema, I have myself appropriated my tithe to the most needy cases close to my heart.
nimetenga mimi mwenyewe zaka yangu mahali ambapo inahitajika sana,
I have been instructed to do this,
na hivyo ndio Mungu ameniagiza nifanye hivyo.
and as the money is not Held from the Lord's treasury,
Na kwa vile haijashikiliwa kutoka kwa hazina ya Mungu,
it is not a matter that should be commented upon,
akaambia conference wasianze kuizungumzia. Yes, Ellen White apeleki zaka huko. Endelea.
for it will necessitate my making known these matters, which I do not desire to do, because it is not best.
Endelea.
Some cases have been kept before me for years,
Some cases, kesi zingine zimekuwa zikiwekwa kwangu miaka mingi
and I have supplied their needs from the tithe,
na nimekuwa nikipeana na zaka. Yaani zaka ya Ellen White anatuma kwa watu fulani fulani.
as God has instructed me to do.
Vile Mungu alikuwa amemwagiza.
And if any person shall say to me,
Ellen White anasema mtu yote akiniambia hivi, Ellen White,
Sister White, will you appropriate my tithe where you know it is most needed?
unaweza chukua zaka yangu ipeleke mahali ambao unaona inahitajika sana.
I shall say yes,
Ellen White anasema mimi nitasema ndio, leta hiyo zaka nitume mahali inahitajika sana. Endelea.
I will, and I have done so.
Nitafanya hivyo. Na nimefanya hivyo.
I commend those sisters who have placed their tithe where it is most needed to help
Ninashukuru wao dada ambao walileta zaka yao ikaenda mahali ambayo inahitajika sana,
to do a work that is being left undone.
kufanya kazi ambayo imeachwa bila kufanywa, ambayo ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu.
Amen. Amen.
Watu wameingia family life, wamekataa ujumbe wa malaika watatu, unawapatia zaka. Hey, huwezi peana huko kwa hiyo maconference ya misalaba na uasi. Endelea mtumishi, maliza.
If this matter is given publicity,
Kama hii mambo itajulikana ama itangazwe,
it will create a knowledge which will better be left as it is.
inaweza kaa vile ilivyo.
I do not care to give publicity to this work
Ellen White anasema mimi sijali hata nikitangaza
which the Lord has appointed me to do
kwa kazi ambayo Mungu ameniagiza nifanye na wengine tufanye.
and others to do.
Hata wewe karani, peana zaka yako ikapeleka ujumbe wa malaika watatu. Usipeane zaka yako kwa maconference ya msalaba. Anasema nimepewa hiyo kazi nifanye and others to do, na wengine wafanye. Hiyo ni kazi tumepewa. Nimekwambia Korintho wa 9:16, kuhubiri sio hiari, ni amri. Lazima uhubiri, na zaka inapeanwa mahali ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa. Sio mahali watu wameingia new organization ya Selected Message Book 1 page 204. Wameweka msalaba, wameweka women ministry, wanaweka Pathfinder na Marching. Hiyo hata hufai kukanyanga hapo. In fact kitabu ambayo inaitwa Early Writings ukurasa wa 124 inasema hata usikanyange hapo. Hata hufai kwenda hiyo makanisa, hufai kukanyanga hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie mpendwa, tujue tunaishi wakati mbaya. Saa hii ndio wakati wa kujitakasa na kutafuta uso wa Bwana na kusimamia ukweli na tukiangalia Yesu peke yake. Amen.
Amen.
Maliza na ile fungu letu la mahubiri ile tulianza Waebrania 10. Tumalize na hiyo fungu lake la 19 kuteremka.
19.
Hiyo ndio tunamaliza nayo. Waebrania 10 fungu la 19 kuteremka mpaka 23.
Basi ndugu,
Basi ndugu,
kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
Biblia inasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
Hiyo njia Yesu alituanzia mpya tangu tarehe 22 mwezi wa 10 1844.
iliyo hai, ipitayo katika pasia,
Na hiyo njia iko hai. Hiyo njia inapita pazia, alipita pazia akaingia mahali patakatifu mno.
yaani mwili wake, na kuwa na ukuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Ehe. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, tuko na kuhani wetu mkuu mahali patakatifu mno.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli
Sasa angalia, tunaambiwa kwa vile sasa tuna kuhani mkuu na tumeona tangu 1844, tukaribia wenye moyo wa kweli
kwa utimilifu wa imani,
tukiwa tumetimilika katika imani ya ukweli ya Wasabato ile tulikabidhiwa mara moja. Twende angalia, sikia. Na imani ya Wasabato iko na misingi 7, sio misingi 28. 28 ni ya Roma.
hai.
Imani ya Wasabato iko na misingi 7. Umeelewa hiyo? Hiyo ni Mithali 9:1, misingi 7. Kitabu ya Nabii inaita Counsels to Writers and Editors, ukurasa wa 30 inasema kanisa liko na misingi 7. Moja ni hekalu. Ya pili
Jumbe ya malaika wa
ujumbe wa malaika wa kwanza. Ya tatu ujumbe wa malaika wa pili. Ya nne ujumbe wa malaika wa tatu. Ya tano
Sabato.
Inaanzia wapi kwanza Miriwe? Unajua misingi yetu inaanzia wapi? Inaanzia ujumbe wa malaika wa kwanza. Hapo ndio misingi ya kanisa inaanza. First.
Sio sanctuary.
Hapana, sio sanctuary. Sanctuary ilikuja ndio ya nne. Ujumbe wa malaika wa kwanza ndio ya kwanza. Na ndio maana ilihubiriwa ile kipindi ya William Miller. Ujumbe wa malaika wa pili ikafuata ndio ya pili. Ujumbe wa malaika wa tatu ndio hiyo tangu 1844. Walipoanza ndio wakaonyeshwa sanctuary. Sijui kama mmeelewa. Sanctuary ndio msingi wa ile na ndio zimefuatana hata hapa. Sanctuary. Ya tano ni sheria za Mungu. Walipoingia kwa sanctuary ndio akina Ellen White wakaangalia Holy of Holies, wakaona sanduku na wakaangalia wakagundua amri 10, maana walikuwa watu wa Sunday Methodist. Wakaanza kutunza Sabato. Kwa hivyo ni sheria ya Mungu. Ingine ya sita ni Sabato. Waliona Sabato inang'aa zaidi.
Zaidi.
Na ya saba ni ya mwisho ni kufa kwa roho. Mortality of the soul, kufa kwa roho. Kwa sababu tunaamini mtu akifa amekufa, aende mbinguni na hakuna kitu kimeenda kuishi pale. Hizo ndio misingi saba. Unasikia hawa watu wengine wamekuja na vitu zao wanasema ati Trinity ati nini? Wako mbali zaidi. Mungu amesema misingi ya kanisa yake ni mingapi?
Ni saba.
Ni saba. Swali, kwa hiyo saba umesikia nikitaja Trinity?
No.
Imetaja nini? Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, hekalo, amri za Mungu, Sabato na kufa kwa roho.
Watatu.
Hakuna, na Ellen White anasema hakuna ingine zaidi ya hiyo. Na anasema ukitoa moja kwa hizo saba, wewe hauko kwa kanisa la Mungu. Umeshika hiyo? Na nimesema ziko kwa kitabu ya Mithali 9:1 na Roho ya Unabii nikasema Counsels to Writers and Editors ukurasa wa 30, na nimetaja hiyo. To the Lord to the testimony tumemaliza. Kwa hivyo akamaliza, tukaribia wenye moyo wa kweli mama, maliza pale tuko. Tukaribia wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Hiyo ndio nilikuwa naongea. Lazima uwe kwa imani ya kweli. Ukienda imani ya watu wamekataa Utatu Mtakatifu, wamekataa Yesu si Mungu na Roho si Mungu, wamekataa kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho, umetoka nje ya imani. Wewe uko kwa kanisa la Mungu. Hauko kwa kanisa la Mungu tena. Wewe uko upande wa adui. Alafu maliza kwa utimilifu wa imani, alafu si tulikuwa Ibrania 10.
Mimi nilikuwa nimetoka huko.
Si tulisema hiyo ndio ya mwisho. Unajua tulisema hiyo ndio tunasoma ya mwisho.
Na nikaenda kwa roho ya unabii sasa.
Hizi zingine. Oh, ulikuwa umeenda roho ya unabii.
Hii
Tusome misingi.
misingi tumesema ya
Ah, mama anasema si tusonge hiyo misingi. Si usome CW 30 paragraph 2.
30 paragraph 2.
Si ndio, si usome.
Nasema hivi.
Yes. In the passing of training. Here.
Paragraph 2.
Yes.
In Minneapolis.
Ehe.
The passing of the time in 1844
Kupitwa kwa wakati mwaka 1844.
was a period of great events.
Na ujue kichwa kinasema the landmarks defined.
Yes.
Vile misingi inaelekezwa.
Opening to our astonished eyes
Yaani asema kuanzia 1844 ile Great Disappointment ndio macho yao ikafunguka.
the cleansing of the sanctuary transpired in heaven, and having decided relation to God's people upon the earth.
Wakaonyeshwa hekalu. Yes. Na wakaonyeshwa kazi ya hekalu na uhusiano wa hekalu na watu wa Mungu duniani.
Also the first and the second messages, and the third,
Na malaika wa kwanza na wa pili na watatu
unfurling the banner
ambao wana bendera hii
on which was inscribed
ambayo ni
the commandments of God and the faith of Jesus.
amri za Mungu na imani ya Yesu. Ndio maana ukisoma Ufunuo 14:6 mpaka 12, baada ya kuelezea malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, inamaliza ikisema hapa ndipo penye subira ya watakatifu au washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Endelea.
One of the landmarks and this message was the temple of God, seen by
Ehe. Wakaonyeshwa hekalu mbinguni.
his true loving people in heaven, and the ark containing the law of God.
Endelea. Wakaonyeshwa the ark, sanduku la agano lililo na amri 10.
The light of the Sabbath of the fourth commandment flashed its strong light on the
Na Sabato, amri ya Sabato ilikuwa inaangaza sana. Ndio.
pathway of transgressors of God's law. The non-immortality of the wicked is an
Kufa kwa roho ni msingi mwingine. Maliza sasa vile anasema.
Non-immortality of the wicked is an old landmark. I can call no might, nothing more than that can come under the aid of the old landmark.
Imesema hivi, I can call to mind nothing more that can come under the head of the old landmarks. Anasema hakuna kingine naweza kuweka kwa akili yangu ati kinaitwa msingi wa zamani. Kwa hivyo misingi ya kanisa ni ngapi?
Saba.
Ni saba. Malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, hekalu, sheria za Mungu, sabato na kufa kwa roho. Na hakuna ingine zaidi hapo. Hizi wanasema matirete tena nini? Wamepotea gizani. Hiyo msingi wa kanisa la Mungu uko imara na ulio kwa imara. Na haina shida na hiyo. Na hiyo ukiondoa moja kwa hizo umepotea. Mungu atusaidie. Ndio maliza mali sasa tulikuwa kwa Biblia mali tulikuwa Waebrania ile 10. Ndiye alisema tusimame kwa utimilifu wa imani.
Imani.
Maana watu wametolewa kwa imani, wamepelekwa kwa imani bandia, wameacha ujumbe wetu, wameacha misingi ambayo tuliwekewa kanisa, na badala ya tutangaze na tushikilie, wameleta mavitu vingine ambayo imewekwa kipaumbele mbele. Ila Mungu amesema iwekwe kipaumbele, watu wameondoa, wameleta za kwao. Maliza.
Waebrania?
Tulikuwa 10
19
Na kwa sababu
na tulianza
and 20.
inasema.
19 na unamalizia 23.
Haya.
Anza 19 mpaka 23 sasa.
19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya,
Ndio njia ile Yesu alituanzia iliyo mpya, iliyo hai.
iliyo hai, ipitayo katika pasia, yaani mwili wake, na kuwa makuhani na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Twende. Ndio. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu ambao ni Yesu uko pale.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli
Tukaribia wenye moyo wa kweli, ndio hiyo kuungama na kutubu na kujichunguza nafsi zetu.
kwa utimilifu wa imani
Enda polepole. Na utimilifu wa imani ndio hiyo nilikuwa naongea tuwe na imani madhubuti ya Wasabato ambao walikabidhiwa watakatifu mara moja.
moja tu,
Inasema Yuda 1:3 inasema imani ya Wasabato tulikabidhiwa mara moja. Imani ya kweli. Kwa hiyo ukiona watu wanaanza imani zingine bandia na maiemara, unaona hata hii emara hii ya wanang'ana Waislamu, unakutupiana maneno na kukejeli na kudhalilisha wengine. Mungu hakutuachia hiyo. Tuliachiwa ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Na nikawaambia, nilienda nikahubiri Homa Bay. Nilihubiri ujumbe wa malaika watatu. Mimi sijui, sikuingia mambo ya Yemara na sijiingilia mambo ya makorana nini. Unajua kile kilifanyika? Muislamu aliyekuwa amesimamia msikiti kule alijitoa na akaja akaniambia mimi nimeingia Usabato na nimekuwa Mkristo. Na nikachukua wazee wa kanisa tukampeleka kwake, tukaenda mpaka kwake. Akasema kuanzia leo ametoka Uislamu amekuwa Mkristo, na akanipatia Korani na niko nayo mpaka leo. Na mimi sikuingia Korani na siwezi ingia hiyo vitu. Hao watu wanaingia vitu wamepotea mbali. Wameingia injili zingine, ndio unaona wanang'ana kimwili, kimwili. Lete mupe, mupe. Anadhalilisha mwenzake. Anasema ngoja utaona. Hey, hakajui kitu. Anaanza kudhalilisha. Na unafikiri kuna kitu anafanya. Watu wengi wametekwa na hao wawili, wanafikiri kuna kitu anafanya, lakini utashangaa hakuna kitu Mungu hakutuachia. Alituambia ile ujumbe utamaliza kazi ni ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Ufunuo 14:6 mpaka 12. Hiyo ndio tulipewa. Na hiyo ndio mimi huwa nahubiri. Tangu mzee, hiyo ndio huwa nahubiri, mimi sihubiri ingine. Mara siwezi ingia, hiyo ni ya Roma. Roma ndio imeleta Yemela kwa Sabato. Na wale wameingia Yemela ndio wako mstari wa mbele kukataa misingi ya imani ya hii kanisa. Ndio wako mstari wa mbele. Wanang'ana kimwili. Alafu muulize ni Waislamu wangapi wamejitoa wamebatizwa, utashangaa. Badala yake wao wenyewe ndio wameungana na wao katika doctrine za kishetani. Endelea, tusimame kwa utimilifu wa imani.
Hali tumenyunyiziwa mioyo,
Hadi tumenyunyizia yao mzee, tumenyunyiziwa mioyo.
tuache dhamiri mbaya,
Tuache dhamiri mbaya, ndio sahihi kujichunguza mawazo yetu, kila kitu tudumishe utakatifu ambao unahitajika. Tupate neema wakati Yesu ako kiti cha rehema, damu yake ituoshe dhambi na atupatie nguvu na neema ya kuishi maisha matakatifu. Amen. Maliza.
tumeoshwa miili kwa maji safi. 23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Ikamaliza ikisema tushike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Mzee, usianze kugeuka na injili zingine, maana yule alituahidi ni mwaminifu. Wacha kugeuka geuka. Waebrania 13:9 inasema, lakini usisome, inasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Nimesema Waebrania 13:9. Hiyo ni mafundisho ya kigeni, imebeba watu na watu wengi wanafikiri kwa imani walitolewa kwa imani kitaa. Simama na ujumbe wa malaika watatu na usimame na misingi saba ya hii kanisa, Na usimame na ujumbe wa Laodikia wa uisho na matengenezo. Na Mungu atubariki sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wanasema Mungu atusaidie jamani?
Mungu atusaidie.
Mungu abariki sana.
Amina.
Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutujalia kuelewa siri hizi ambazo zimefichika kwa watu wengi kwa miaka mingi. Asante kwa vile imekupendeza utufunulia hizi siri sabato ya leo, na asante kwa wana na binti zako ambao wamevumilia kusikia siri hizi zikifunuliwa katika mchana wa leo. Naomba Baba utubariki kila mmoja wetu. Samehe dhambi, utuondolee maovu. Neno lako ambalo umenena na umelihakikisha Biblia na roho ya unabii, liandike ndani ya moyo wa wana na binti zako ambao wamelisikia na wamelithibitisha, ili liwe kama chemichemi itakayobubujika uzima wa milele kwa kila aliyesikia. Tusaidie tukuishie, tuishi kulingana na ujumbe tunaoamini na ujumbe ambao umetufunulia Yesu. Tusije tukachukuliwa na mafundisho ya namna nyingine na injili zingine zingine na za kigeni. Tusiwe tukabadilika kama kanisa la Efeso. Walikuja baadaye wakabadilika, wakachoka na ujumbe ambao ulikuwa umewahubiria, wakatafuta kitu kingine kigeni. Tusije tukawa kama kanisa la Smirna. Kanisa la Smirna pia lilifika, likawa limegeukia injili zingine, linataka mambo mapya, alitaka ile misingi ulikuwa umeliwekea. Tusaidie tuendelee na hiyo urahisi wa injili kama vile Yesu ulitumia hiyo urahisi wa injili na ukatuachia mfano ulio hai. Asante kwa kutuachia ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa afya wa kuhubiri kwa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Tusaidie tusije tukabebwa na injili zingine ambazo zimetutoa kwa lengo lenyewe ambao umetuachia, ili tuweze kufikia watu wengi na watu wengi watoke kwa mnyama na sanamu yake na wasije wakapokea alama yake. Tusaidie tunapokuwa kanisani kama leo, tujifunze ujumbe kama umetufundisha wa uisho na matengenezo, ujumbe wa Laodikia, kazi ambayo inaendelea katika hekalu lako mbinguni na hukumu ya upelelezi inaendelea, ili kila mmoja tuone umuhimu wa kujichunguza, umuhimu wa kuungama na kutubu, umuhimu wa kufunga na kufunga kwa kweli, na umuhimu wa kuishi kulingana na neno lako, ili hukumu ya upelelezi inapoendelea mbele ya jina la kila mmoja wetu liandikwe neno msamaha, yaani tulisamehewa. Tusamehe dhambi na maovu Yesu, na uandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Tendea mema kila mmoja ambaye ameona kusikiza ujumbe huu, na utuandae kwa uzima wa milele kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.